Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho mara nyingi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ya hiki ambacho kipo mbele yetu. Leo hii bwana, nimesimama hapa mbele kwa ajili ya kuwaonyesha huyu binti ambaye unamuona ameshikilia mic ya Maximum TV. Ni binti wa miaka 13, lakini pia ana mtoto ambaye ni wa kiume aliyobakia, si ndio? Lakini mmoja wa kike amefariki dunia, alikuwa amezaa watoto mapacha. Narudia tena, ni binti wa miaka 13, yani binti wa miaka 13, lakini kajifungua watoto wawili mapacha, lakini mmoja akawa bahati mbaya akawa amefariki. Kitu ambacho kipo wazi kuanzia sasa hivi ambacho naweza nikakwambia ni kwamba huyu binti bwana alibakwa. Baada ya kubakwa akasababishiwa ujauzito. Alivyosababishiwa ujauzito, tokea hapo mpaka leo hii anateseka akiwa na mamake mzazi kwa ajili ya kulea hicho kichanga ambacho kipo hapo, lakini wakati huo kulikuwa kuna kesi inaendelea. Kwa hiyo kwa hapa sasa hivi ninakwenda kuzungumza na mama mzazi wa huyu binti, lakini pia na huyu binti atuambie kwa upande wake chanzo cha yote ambayo yametokea mpaka sasa hivi. Tupo karibu kabisa hapa kwa ajili ya kuzungumza nao wote, ili mradi tu tujue nini ambacho kinaendelea. Binti, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Basi changamka. Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu.
Zainabu nani? Majina wanataja mawili.
Zainabu Idi.
Zainabu Idi.
Ndiyo.
Idi nani?
Idi Selemani.
Aha.
Ndiyo.
Babako yuko wapi?
Babangu mimi ni askari polisi.
Kumbe ni askari polisi.
Ndiyo.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 13.
Miaka 13.
Ndiyo.
Ase. Mlikuwa mnakaa wapi mwanzo?
Mwanzo tulikuwa tunakaa Kimara Stop.
Kimara.
Ndiyo.
Aya, tunataka tujue sasa, si ndio? Kipindi ambacho ulikutana na huyo mtu ambaye ndo sasa hivi umezaa naye mtoto baada ya kukubaka, si ndio? Ulikuwa unasoma ama ulikuwa hausomi?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma?
Ndiyo.
Ulikuwa kwa darasa ngapi?
Nilikuwa niko kidato cha 3.
Ah, mbona umri mdogo lakini miaka 13 alafu kwa kidato cha 3 ilikuwaje? Ama ulirukishwa madarasa?
Ndiyo.
Ilikuwaje kwaje, msimulie?
Mimi Zainabu Idi nilipoanza kusoma nilianza kuanzia darasa kuanzia chekechea, shule ya msingi mpaka darasa la 7. Nimehitimu darasa la 7 na miaka 12. Ndiyo.
Darasa 7 na miaka 12.
Ndiyo.
Hasa miaka 13 uko form 3. Ulipitaje pitaje mpaka ukafikia form 3 huko?
Oh, sorry, samahani. Nimekosea kidogo. Nilirukishwa
Nifanyaje? Au labda mama atatuambia yeye mwenyewe.
Mama atatuambia nimeshindwa kuelezea.
Umeshindwa kuelezea.
Ndiyo.
Jamani watazamaji, labda tuko kuweka sawa. Huyu binti bwana mpole sana. Nimefika hapa mpaka nimekaa muda wote mpaka nafanya maandalizi ya kuanza kufanya kipindi moja kwa moja live. Kilichokuwa kinafanyika hapa ni kitu kimoja tu ambacho ni rahisi sana. Ni kwamba yani unavyoona hapa sio kwamba hajui ambacho anakizungumza, anafahamu, lakini ana hofu ya kamera kwa sababu kuna mavitu mengi anamtazama, unajua, na ukizingatia nyuma pia kuna watu ambao wanamtazama, anakuwa na hofu ya kueleza na mwanga mkali ambao unampiga. Kwa hiyo ni hivyo, ni ushamba wa kamera kwa lugha rahisi tunasema kwamba anakuwa na uoga wa kamera. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema, labda ukanielewa. Kwa hiyo anafahamu kile ambacho anakifanya, lakini changamoto ndo hiyo ambayo sasa hivi nakwambia. Lakini pia ulikuwa unasoma vizuri na maendeleo yako ya shule yalikuwa kwa mazuri, si ndio?
Ndio kabisa.
Wakati huo ulikuwa unakaa na wazazi wako wote wawili?
Hapana, nilikuwa nakaa na mama yangu kwa sababu baba yetu alitukimbia akatuacha tuko wadogo sana.
Hebu acha utani.
Kweli kabisa.
Baba aliwakimbia?
Ndio, aliondoka.
Wewe ulikuwa ni wangapi kuzaliwa nyumbani?
Mimi wa pili.
Wewe wa pili.
Ndio.
Wa kwanza ni wa kike wa kiume?
Wa kwanza ni wa kiume ambaye ni kaka yetu anamaliza mwaka huu form 6.
Ah.
Ndio.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi anasoma, yuko shule.
Ah.
Ndio.
Kwa sasa hivi yuko shule, si ndio?
Ndio.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo ndio ulikuwa dada wa pili, sasa tegemeo la nyumbani pia.
Ndio.
Una wadogo zako wengine wangapi?
Na ndugu wangu mmoja wa kike. Ndio.
Lakini shule pia ulikuwa unapenda au ulikuwa unaenda tu ili mradi mama?
Shule napenda sana, hata sasa hivi nikiona wanafunzi wanavaa nguo za shule natamani sana kwenda shule.
Haya basi usilie bwana. Kwa ukiona wanafunzi wamevaa nguo za shule unatamani kwenda shule?
Ndio.
Na ulikuwa unatamani uje uwe nani ukiwa uko shule?
Nilikuwa polisi.
Unapenda kuwa polisi?
Ndio.
Kama babako?
Ndio.
Kwa sababu gani unapenda kuwa polisi sasa? Ili ufanyaje?
Ili niwe na Kitengo cha kutetea haki za wanawake.
Kweli?
Ndio.
Hiyo ndoto ya kutamani kuwa polisi ili watetea wanawake, ulianza kuifikiria ukiwa na umri gani?
Kwa ile tukio nililopata.
Ah, kwa toka pale ukaanza kusema natamani niwe polisi.
Ndio. Ndio.
Aha, pole.
Asante.
Basi usilie, vumilia. Jamani mtazamaji, kilichopo hapa ni kitu cha ukweli kabisa ambacho huyu binti anapitia hapa. Anapitia wakati mgumu sana kwa sababu ya yale ambayo amefanyiwa. Tunataka tumjue kwanza maisha yake ya nyuma kabla ya kwenda kujua kisa na mkasa cha yeye kuweza kubakwa mpaka akasababishiwa ujauzito. Lakini baada ya kusababishiwa ujauzito akawazaa watoto mapacha, na namna ambavyo alizaa mpaka mtoto akaja kafariki, yote tutakwenda kuyasikiliza. Tumekuja huku kwa sababu tu tunaamini serikali yetu tukufu kabisa inatuangalia na inaona kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya jamii, na inawishi zaidi kuona tunafanya makubwa kwa ajili ya jamii, kwa sababu lengo letu sisi ni kudeal na watu wenye mazingira magumu kama hawa. Yaweza kuwa kupitia Maximum TV leo hii huyu atakuja kufunguliwa njia zake na mambo yake yakawa makubwa zaidi, kwa sababu ni mtoto mwenye ndoto, lakini tayari kawekwa nyumbani kwa sababu ya kulea mtoto wake. Ukitazama hapo upande wa pili, kuna mama ambaye ndo mama mzazi wa huyu binti, lakini pia kuna mtoto ambaye yuko hapa akapakatiwa, na haya mazingira ndo mazingira yao jinsi ambavyo wanaishi. Hii nyumba ukiitazama hapa unaona kiasi kwamba ni chumba ambacho magodoro yameweka chini tu, huku analala na huku analala. Yaweza kuwa labda huku mama analala na watoto wake, lakini pia au labda mama analala huku na watoto wake sababu godoro kubwa, lakini huku anakaa mtoto wa kiume yule pale. Ndivyo ambavyo ipo, lakini wote wanakuwa kwenye chumba kimoja. Tunakwenda kuendelea kuzungumza na huyu binti atuambie mengi zaidi ambayo yalimsibu. Labda tuambie, siku ya tukio la wewe kubakwa lilianza vipi? Tusimulie toka mwanzo mpaka mwisho, hatua baada ya hatua.
Siku ya tukio ambapo nilipobakwa mimi, ni siku nilikuwa nimeenda shule asubuhi. Nimeenda shule.
Wapi huko?
Tulikuwa tunakaa Kimara mwisho.
Kimara sana. Ehe.
Sasa Kimara mwisho huko kuna shule nasoma.
Mm.
Nilikuwa nimeenda shule siku hiyo, nimeenda shule nimesoma kama vipindi vinne hivi nimeshasoma.
Mm.
Nikainama chini ya dawati, nikawa najisikia vibaya, nasikia kichwa kinauma, nimechemka.
Mm. Mm.
Wanafunzi wangu wakanisindikiza ofisini, wakaniambia twende ofisini tukupeleke, sababu mimi nilikuwa mdogo, wenyewe wakubwa. Kwa hiyo ndo mwalimu akaambia, huyu mdogo wenu mwangalie, akihitaji chochote tu hapa darasani, akijisikia vibaya mumsindikize mumlete.
Mm. Mhm.
Wakanipeleka kwa mwalimu. Mwalimu alikuwa na namba ya mama ya simu, akampigia akamwambia mwanao amezidiwa.
Mm.
Mama akasema ana nguvu za kutembea, apande daladala moja arudi nyumbani.
Mm. Mm.
Nikasema ndio na nguvu hizo, lakini hali yangu sio. Mama akasema haya, nenda nyumbani, nitakukuta nyumbani.
Mm. Mm.
Ufunguo nimeacha kwa Mama Mika ambaye ni jirani yetu.
Mm. Okay.
Basi ambapo tunapoachaga ufunguo.
Oh.
Ndio.
Mhm.
Basi nikabeba mkoba, rafiki yangu mmoja akanisaidia mpaka kuna kituo cha daladala, nikapanda daladala, akarudi zake shule, mimi nikapanda daladala, nikarudi nyumbani.
Ulikuwa unasomea shule gani?
Nilikuwa nasoma shule ya Sabasi Kimara.
Aha, ehe. Baada ya hapo uliporudi nyumbani ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ndio. Baada hapo nilipofika nyumbani ilikuwa mida ya saa 11 jioni.
Jioni hiyo. Mhm, ehe.
Basi nilipofika pale nyumbani nikatua begi kwanza nyumbani, nikaweka begi mlangoni, nikasema ngoja nikachukue funguo kwa Mama Mika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza huyo mama ambaye tunayoacha ufunguo nyumbani kwake ana biashara mbili. Ana biashara ya genge ambaye anawachia watoto wake wanamuuzia, na yeye anaenda kuuza zake uji.
Mm.
Sasa alikuwa hayupo.
Mm.
Alikuwa mtoto wake wa kiume mdogo mdogo kama mdogo wangu.
Mm.
Basi
Ehe.
nilipofika nikaenda kule gengeni nikamwambia naomba kanichukulie ufunguo, najisikia vibaya, niache nikuangalizie genge. Nikanichukulia ufunguo, akaniambia dada, nenda nyumbani, mlango uko wazi.
Mhm. Mhm.
Kachukua ufunguo.
Ndio.
Basi nikasema ngoja nikachukua. Nilipofika pale nikafungua mlango ulikuwa wazi, nikakuta ufunguo uko mezani, nikachukua ufunguo.
Mm.
Wakati nachukua ufunguo nikasikia kiu ya maji.
Mm.
Nikasema ngoja nichukue maji ninywe niondoke. Maji yalikuwa hapo mezani kwenye jagi na glasi, nikanywa maji. Ile nakunywa tu maji nageuka hivi namuona kijana amesimama mkubwa.
Mhm. Mkubwa wa rika gani kwa makadirio ukimtazama?
Mkubwa kama marika ya kaka yangu.
Miaka kama mingapi hivi ukimtazama? Alikuwa anataka awe size na mimi?
Alikuwa na miaka kama hivi, yani kama ukimwona Kama vile yani mtu mwenye miaka 19. Ndio.
Kama huyo hapo.
Hapana, huyu mkubwa. Ndio.
Baada ya hapo
Baada ya hapo akaanza akamsimama mlangoni, nikamwambia samani kaka, shikamoo, nikamsalimia, akaniambia unanisalimia nini? Wakati nilikuwa simjui, nilikuwa namuona tu mtaani anapita pita hapo, anapita pita maeneo ya nyumbani, anapita pita.
ulikuwa umjui kabisa?
Kumbe mimi sijajua kama kuna kitu anataka kunivizia nifanyie kama unyama ule unifanyia. Basi nikamwambia kaka, samahani, naomba unipishe niende nyumbani, najisikia vibaya. Akaniambia mrembo, mambo sijui nini na nini, unajisikia vibaya nini? Wewe mbona uko vizuri, unaonekana tu, kaa chini tuongee. Nikamwambia kaka, samahani, naomba unipishe niende nyumbani, najisikia vibaya. Akaniambia hapana. Akaanza kufunga mageti, kwa kumbe kuna mlango na geti, akafunga geti, akafunga na mlango. Sasa alipofunga mlango na geti, nikamwambia mbona unanifungia ndani na uko humu ndani unataka nini kwangu? Hebu naomba.
Hiyo nyumba ambayo ulikuwa umeingia, samani, hiyo nyumba ambayo ulikuwa umeingia ni ya kina nani ilikuwepo?
Hiyo nyumba ambayo nilikuwa nimeingia ni kwa jirani yetu ambaye ni Mama Mika, ambaye tulikuwa mama ambaye alikuwa anaacha funguo.
Okay.
Basi
Akawa anafunga au anamwambia hivyo.
ndio nikamwambia mbona unafunga mlango na uko humu ndani, mimi nataka niondoke niende nyumbani mama. Nikamsubiri mama nipeleke hospitali, mbona unanifungia humu, nataka nizidiwe humu? Akaniambia oh, mbona wewe ni mzima, wewe tulia tu hapo. Nikashangaa mtu anaanza kunikaba na kuniniga. Akachukua mama kubwa, kuna vitambaa kwenye makochi, akachukua vitambaa kwenye makochi akaniwekea mdomoni ili nikipiga kelele isisikike nje.
Na nyumba nzima ilikuwa hakuna mtu.
Kulikuwa yani hiyo nyumba ilikuwepo, kuna nyumba afu kwa mbele yake tena kuna nyumba mbili afu ya tatu ndo ya kwetu. Basi akaniziba mdomo, akafunga na mdomo, akafunga pua na mdomo, nikakosa pumzi. Akaniniga kwenye mashingo, akanikaba shingo, akanikwida, akanikniga mpaka nikawa nachukua hatua ya kurusha miguu ili nipate chance ili kujiokoa. Akawa amenizidi nguvu kwa sababu yeye ni mkubwa na manguvu mengi, mimi nguvu zangu ni kiasi. Akawa ananizidi nguvu, ndo akaamua kunikaba hatua hiyo, akaamua kuchukua ndo akanibaka. Sasa wakati huo amemaliza kazi yake, mimi nishapoteza fahamu, sijielewi wakati huo. Basi akaondoka, akawa anakimbia kukimbia, kumbe anakimbia kuna kichochoro unapita, kuna chochoro sasa unatokea gengeni kwa huyo mama. Anapita anakimbia barabarani, anaanza kusema nimeua, nimeua. Huyu mtoto anasema nini wewe? Unasema umeua, umeua wapi? Huyu mtoto akasema ngoja nikamwangalie dada, alikuwa anasema anaumwa, ngoja nikamwangalie nyumbani labda ndo yeye. Huyu mtoto anafika akapiga yowe, uwe. Alipopiga yowe hao mama si wakasikia. Hao mama wawili wakatoka nje, ambao ni majirani wa upande wa pili. Wakatoka nje akasema kuna nini? Mbona nasikia yowe kama ya mtoto wa yule mama muuza genge. Wakaja kuingia ndani wanakuta mimi ni manguo nimefunikwa mkono pua.
Kwa maana yake kile kitendo wakati anakubaka paka anamaliza, wewe ulikuwa hauna kumbukumbu.
Nilikuwa tayari nishazidiwa, kwanza walikuwa wamefunga pua, pumzi sina nini, sina pumzi, nishazimia. Ndio kwa hicho kitengo alichonifanyia.
Na ndio mwanaume ambaye alikuwa wa kwanza kwako.
Ndio alikuwa wa kwanza kwangu kuniharibia maisha yangu.
Ase, pole.
Asante.
Pole kabisa. Kwa maana yake paka alivyoondoka maskini hauna kumbukumbu yeyote kabisa.
Nilikuwa nishazimia, yani sina hata kumbukumbu, kwa sababu kutokana na vile alivyokuwa amenibana pumzi na vile nilivyokuwa najisikia. Basi wale mama walipofika huyu mtoto akamwambia mimi nilikuwa gengeni, nimemwambia dada akachukua ufunguo. Baada ya kuchukua ufunguo, sasa wakati anatoka, nahisi huyu kijana pia anachukua ufunguo, kijana alikuja akamvizia huyo kaka, ndo akaanza kumfanyia hicho kitendo. Sasa mama hakugundua nimefanywa nini, waliona tu nimefungwa minguo, wakasema hebu ngoja tumkague, mbona sketi iko juu.
Maana yake sasa
Walivyonikagua akakuta nimeharibikiwa, akasema mtoto mbona anaonekana kama vile amebokwa na mtu mkubwa.
maana yake kumbe kile kitendo alivyokifanya, alivyokimbia hakukurudishia kama ambavyo alikukuta, si ndio?
Ndio, yaani alivyofanya hivyo alijua kama nimekufa, yani maana yake si nilikuwa nimefumba macho nimepoteza fahamu, alijua nimeua. Ndio akaamua kukimbia, anakimbia barabarani anasema nimeua, nimeua. Yule mtoto alivyosikia, yule mtoto wa muuza mama muuza genge ambaye ni jirani yetu, akaja akanikuta mimi, ndo akapiga yowe. Wale mama wakaja wakamkuta ndani, akasema vipi? Nikamwambia dada huyu ambaye ambapo wanapoacha ufunguo kwetu nimemkuta amefungwa minguo nguo, alafu kuna mkaka alikuwa anapita anakimbia anasema ameua. Ndio mimi nikaja nikaangalia, maana yake dada aliniambia kwamba nini, anajisikia vibaya ametoka shule Nimekuja kufuata ufunguo ili mama yake amkute nyumbani ampeleke hospitali. Wale mama akanikagua, wale mama ni watu wazima kama mama yangu hapo. Walipomkagua, waliponikagua akanikuta nimeharibika, wakaamua kunichukua. Hivyo bado nilikuwa sijazinduka, wakanichukua wakanipeleka kwenye hewa, wakanipepelea, nikazinduka, nikawaambia naombeni maji ya kunywa. Nikamwambia naomba maji ya kunywa, wakafuata ufunguo nyumbani kwetu. Wakafuata ufunguo, ufunguo ulikuwa pale kwenye kochi ambapo nilipofanyia hilo tukio la unyama. Wakafuata, huyu mtoto akafuata ufunguo akaipata, akafungua mlango akachukua maji, akanipa maji nikanywa, mengine wakanimwagia kichwani. Nilimwagia kichwani nikazinduka, nikaambia, wakaambia mwanangu naomba utuelezee, hatukuchapi fimbo.
Wakati huo yule mtu amwacha amekimbia.
Huyo mtu alikuwa ameshakimbia, yani mpaka mama wanafika, yani hajulikani hata yuko wapi.
Hajulikani hata alipo yuko wapi.
Basi wakaniambia, nikawa nalia sasa, nimezinduka nalia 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 kweli, sijielewi, nalia yani nalia. Wakaniambia mwanetu usilie, hatukuchapi. Hatukuchapi, haujafanya kwa umefanywa unyama, tumeona ni unyama huu. Naomba utuelezee, hatukuchapi, tuelezee ili tukusaidie, huyo mtu tumsaidie kumpata. Kwanza mama yako yuko wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa shule najisikia vibaya. Nikamwambia mwalimu, akampigia mama simu, mama ndo akaniambia nitangulie nyumbani, anamalizia kazi kidogo, atakuja chapu, anipeleke hospitali akaniangalia ni nini kinanisumbua, kama ni malaria au UTI, nitibiwe hospitali. Basi ndo ndipo wale mama wakakaa mpaka mama alipofika akashangaa, mbona vipi, mbona mwanangu yuko hivi, mbona amealama jamani, mwanangu amefanyaje? Wakaniambia wewe ni mzazi, punguza kwanza pressure, kaa chini. Yaani kwa hili jambo utakalo kuelezea usiwe na pressure juu mpaka yaani ukapata mshtuko hata wa moyo ukazimia. Tulia kwanza tukuelezee mwanao tukio alofanyiwa leo. Ndo akamuelezea mwanao kwamba amefanyiwa 1 2 3. Basi ndo hivyo. Ndo mama akaamua wakamshauri na wale mama wakamsindikiza, wakanichukua, wakanishika mkono, wakatafuta bajaji, wakapanda, tukaenda mpaka pale pale hospitali Kimara. Kufika Kimara daktari akasema ngoja tumkague. Kunikagua daktari akanikuta nimeharibikiwa, wakaniacha kwanza nipumzike. Wakamwambia mama kwamba huyu mwanao atakiwa kwanza jitazamie kwanza hali yake, atatoka kesho asubuhi. Kesho asubuhi saa 4 utakuja kumchukua hapa hospitali. Mwache kwanza jitazamie mpaka tumuone hali yake inaendeleaje. Basi ndio ndipo mama akaondoka. Mama akaamua kuchukua hatua kwenda polisi kituo kidogo.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Alifika kituo cha polisi akamwandikia PF3. Akamwandikia PF3 kwenda kumkamata huyo kijana, kwenda kuna hilo tukio la eneo. Mapolisi wakaonyeshwa tukio ambalo nililofanyiwa, wanachukua maelezo yangu walikuja kuchukua, na mama wakachukua maelezo ya wale wa mama ambapo walishuhudia hilo tukio mara ya mwisho, na yule mtoto alivyo, naye mtoto alielezea alivyonikuta mimi mara ya kwanza kabisa, alikuwa wa kwanza kunikuta. Ndio hivyo basi.
Aha. Kwa ndo pale maisha yako ambapo yalibadilika kabisa, yalipoharibika, si ndio?
Yalipo. Ndio. Ndio.
Asante, pole sana.
Asante. Ila mimi nawaomba Watanzania, kila Mtanzania atakayesikia haya maneno, naombeni watusaidie sana.
Okay.
Bali kwenda shule.
Unatamani kwenda shule?
Naumia napoona wanafunzi wanaenda shule.
Pole.
Natamani kwenda shule.
Nyamaza. Usilie sana. Pole. Mtazamaji Okay.
Mamangu hana kazi, hana chochote. Hapa nakula mlo mmoja nalala mpaka kesho asubuhi. Naomba nisaidie.
Sawa, pole sana. Sawa. Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani sasa umeshamsikiliza binti ameongea. Tutaendelea kuzungumza naye na vitu vingi zaidi ambavyo vimemtokea, niseme hivyo. Lakini kabla ya kuendelea kusonga mbele, kwa sababu hii ni live, ninaomba niwatajie namba ambayo mnaweza mkachukua. Namba ya mama yake mzazi ambayo itakuwa rahisi wewe kuweza kumpigia na kujua namna gani utamsaidia. Manake nakuomba sasa ujiandae ili uweze kuiandika. Nakupa sekunde 3 mpaka 4 ili mradi tu ujiandae uweze kuandika. Na kwenda sasa kuitaja hiyo namba. Ni namba ya mama mzazi wa huyu binti. Hii namba bwana, wakati unajiandaa na kuelezea kidogo kwamba hii namba ukiichukua Utampigia, afu ukishampigia unaweza ukamtumia chochote. Na nadhani pia hii namba ni ya Vodacom, si ndio? Na ndo namba ambayo ni ya kwako, si ndio? Yeah, kwa watu wote ambao mnataka mwasupport, ikiwemo kumsupport huyu binti, hii ni namba ya Vodacom na ambayo nakwenda kukutajia sasa hivi hapa. Naomba ujiandae kuichukua sasa hivi, naitaja sasa. Namba yao ni 0766. Namba yao ni 0766 84, lakini pia kuna 54, mwishoni ni 13. Naomba niirudie tena, namba yao ni 0766 84 54, mwishoni ni 13. Lakini pia jina ambalo linatokea kwenye hii line ni nani? Mariamu Stefano. Hilo ni jina la mama mzazi wa huyu binti. Mama yake anaitwa Mariamu. Kwa hiyo ukichukua utakuwa umemsaidia sana sana sana. Lakini pia sasa hivi napitia comment ya paa za watu ambao wamezungumza kidogo juu ya hili swala. Naanza na huyu anaitwa Rehema Salimu, anasema wanazengo wenzangu, unaweza ukatolewa usichana wako siku hiyo na ukapata ujauzito? Watu wanauliza hivyo. Jamani, hili jambo linawezekana. Yaani mtu ndo siku hiyo na siku hiyo akapata ujauzito. Hilo linawezekana kabisa. Watu wengi tu wametoa pole, wameongea tu pole jamani, huyu wengine wanapiga yoe. Naona wako watu wengi sana ambao wameongea. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zainabu Mbondei amesema tu Mungu wangu, anasikitishwa sana na hichi ambacho kimetokea. Alafu pia kuna huyu hapa anaitwa Shamzone anasema maskini mtoto mdogo sana, anatia huruma sana. Huyo amesema hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Khalifa Ahmed amesema polisi huyo, wanawake wanaweza, wanawake oye. Kwa hiyo amesema hivyo kwamba polisi huyo, sijajua kwa upande wake anamaanisha nini. Kuna comment nyingi sana na nimeamua kuzisoma ili mradi tu wewe uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Unajisikia vibaya? Ana damu. Kwa ndio ikiwa damu. Maskini. Mtazamaji, kama ambavyo unamuona sasa hivi kalala, hana nguvu, mwili wake umechoka. Yaani mwili wake hauna nguvu. Yaani muda wa dakika 20 tu ambazo ameongea tayari amejikuta hawezi chochote. Umeona, hana nguvu hata kidogo. Ameamua kulala maskini. Labda sasa tumwache pumzike kutokana na hali ambayo amepitia. Yes, kutokana na hali ambayo amepitia tumwache apumzike, lakini baada ya kupumzika sisi tutaendelea kuongea na mama yake mzazi. Hicho ndicho ambacho nakiona ndio kitu cha msingi kabisa. Lakini pia kiukweli kabisa hili swala la kumbaka binti mdogo kama huyu na mharibulia maisha yake sio jambo zuri. Angalia sasa hivi hapa anasema kwamba anakula chakula mlo mmoja tu, mama yake hana maisha, hana kazi, mama anateseka kwa kila namna ili mradi tu familia yake ile. Yeye anasema hivyo kwamba tunashindwa kuishi salama, tunakula mlo mmoja tu, mama hana kazi, hana anachokifanya. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kuzungumza na mama yake ili mradi tu tuweze kujua namna gani ya kuweza kuwasaidia. Comment zenu tunazidi kuzipitia, zile ambazo tunaona zina manufaa kwa ajili ya watu wote kuweza kusikia, tutazitaja hapa na yote mtayaona. Naomba maiki nimpe mama sasa aende kuongea. Mama, pole kwa yote ambayo unapitia wewe pamoja na mwanao.
Asante.
Kusogeza maiki juu kidogo. Yeah. Pole sana.
Asante.
Labda tutajie kwa majina, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Zaina.
Mama Zaina. Jina lako halisi ni Mariam nani?
Jina langu ni Mariam Stefano.
Mariam Stefano.
Nina watoto watatu.
Mama watoto watatu. Mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mtu wa mkoa wa Mara.
Umetokea Mara?
Yes.
Asili yako kwa hiyo kabila yako nani?
Kabila yangu mimi Msukuma.
Msukuma?
Nilichanganywa na Mjita.
Ah, okay. Ase. Historia yako inaanzia wapi? Tunataka tujue kwanza.
Historia yangu inaanzia Mara huko huko.
Mara, ehe.
Ambako mimi nilipata mwanaume anaitwa Idi Suleiman Idi.
Ndio.
Askari polisi, nilifunga naye ndoa. Nikapata hawa watoto watatu.
Ndio.
Wa kwanza wa kiume.
Geukia kwa kule kidogo.
Wa pili ndio huyo wa kike.
Tatu pale Fabi. Wakati huo mama anaendelea kusimulia kila kitu.
Wa pili ndio huyo wa kike ambaye ni Zainabu Idi.
Na ambaye ndio huyu hapa eh. Ndio.
Mwanangu wa kwanza ana miaka 22.
Ah, hongera.
Wa pili ndio huyo hapa.
Ndio.
Wa tatu ndio huyo Shani hapo.
Ndio.
Mwanzo wa kuyumba kiuchumi mpaka haya matukio yote ni baba yao.
Ehe.
Kwa sababu yao ni askari polisi.
Baba Anaitwa nani jina lake? Taja yote matatu.
Anaitwa Idi Suleiman Idi.
Yeye pia wa wapi kuzaliwa?
Na tena ni askari mwenye cheo, yuko Dodoma. Mwenye cheo ni trafiki. Ana mshahara mzuri ambao ni milioni na kitu. Kwa sasa mara ya mwisho mimi anaondoka kwa nyumbani ananiambia ninaenda kushughulikia swala la uhamisho tuhame.
Wapi hapo?
Nikiwa Mara.
Mara.
Huko huko.
Wakati huo Mara ulikuwa tayari ushazaa watoto wako?
Mkoa wa Mara nilikuwa nimeshazaa watoto wote.
Wote watatu. Na alikuwa kwa ndoa kabisa.
Kwa ndoa ya Kiislamu. Mimi ni Mkristo, alinisilimisha.
Ukawa Muislamu.
Nikawa Muislamu.
Kwa sababu ya mapenzi usema ngoja niolewe na mume wangu tuishi maisha yetu.
Nilisilimu baada ya kuwa nimepata masimango mengi, watoto wangu walikuwa wanaitwa makafiri kwenye familia yake, nikawa nimesilimu, nikawa Muislamu.
Nataka tumjue vizuri ili hata watazamaji ambao wanatazama waweze kumfahamu kabisa.
Na mimi nataka apate hizi taarifa za haya ninayotupitia, kwa sababu yeye ndio chanzo cha haya yote, kwa sababu mpaka mtoto anabakwa ni mazingira mabaya ya kuishi yanayosababisha mazingira mabaya ya kuishi yamepelekea mwanangu kubakwa ni baba yao.
Cha haya yote. Ni kweli. Ni kweli. Sawa, sasa turudi nyuma, si ndio? Huyo mume wako majina yake matatu nimesema ni yapi na yapi na
Anaitwa Idi Suleiman Idi, na namba zake za simu nitatoa zikae mtandaoni, watu wamwambie hali ya watoto wake wanateseka.
Sawa, huyo jamaa baba yake na mama yake wanaitwa nani?
Mama yake anaitwa Tabu Saidi, baba yake anaitwa Suleiman Idi.
Na baba yake. Na kabila lao ni kabila gani?
Ni Waluguru.
Waluguru. Kumbe wapo pa Morogoro?
Morogoro ndo kwao na baba yake.
Na kwa maana yake alivyokuja kule kukutana naye huko nyumbani alikuwa kikazi.
Alikuwa kikazi, alikuwa kikazi.
Ah, ndo mkaanzisha mahusiano.
Ndio.
Alikukuta hauna mtoto hata mmoja.
Mimi sikuwa nimezaa. Nilikuwa binti na ndo nilikuwa nimetoka Nairobi, maana mimi nimesomea Kenya, nimerudi kutoka kwenye masomo, kwetu ni wilaya ya Bunda.
Alikuchukua ukiwa binti wa miaka mingapi? Bunda napafahamu.
Kwa hiyo ndo tulikuwa tumekutana naye pale akiwa askari wa kawaida kabisa, hata cheo hana, mshahara mdogo na nini. Amefikia hatua kupata mshahara mzuri ndo akawa amebadilika.
Ah. Tuendelee sasa. Huyu mume wako mlitoka kule mkaja huku.
Akaniambia hatujahamia sasa. Akanambia kwamba yeye anaenda kushughulikia uhamisho. Basi hiyo siku alioniaga kwamba anaenda kushughulikia uhamisho, usiku saa 6 alipigiwa simu na mwanamke. Alipopigiwa simu na mwanamke nikamuuliza, sasa hivi unapigiwa simu na wanawake hapa ndani, mbona sio vizuri?
Yeah.
Akasema huyu ni mtu tu, yani tunafahamiana naye, nilikuwa nashughulikia kesi yake. Basi ikaishia hivyo, sikutaka kujaji sana, maana mimi pia nilikuwa na mambo yangu nilikuwa nafanya, nikawa nimemwacha. Akasema mimi ninaondoka, naenda kushughulikia mwisho asubuhi yake akawa ameondoka. Hawa watoto wakiwa wadogo sana. Huyu Zainabu alikuwa darasa la 4.
Ndio.
Kaka yao ndiye alikuwa form 2 wakati huo.
Ndio.
Zainabu alikuwa darasa la 4. Kaka yao alikuwa form 2, Shani alikuwa mdogo sana.
Ndio.
Ndio kwanza sijui mido, alikuwa ndo ameanza mido Shani. Basi akawa ameondoka, miaka 3 imepita, ameniblock kwenye simu, namba zake hazipatikani. Nikachukua watoto mpaka Dodoma nyumbani kwao. Miaka 3 yote imeisha, hapatikani kwenye simu tangu alivyoondoka. Aliacha na nguo zake hapo ndani. Hakurudi mpaka gwanda za polisi kwa sasa zipo, alishazichukua, alishachukua.
Zipo hadi sasa hivi? Zipo? Wow.
Alivyoondoka aliacha gwanda za polisi, aliacha nguo zake, kila kitu kuthibitisha kwamba anarudi. Basi akawa ameondoka hivyo.
Ah.
Basi mimi nikawa nimetoa taarifa kwa wazazi wake, wazazi wake wakasema chukua watoto njoo, nikawa nimewachukua watoto nimewapeleka Dodoma.
Ndio.
Nimewapeleka Dodoma, nimekaa na mimi pia Dodoma, hali ya maisha pale kwa ikawa sio. Mama auze vitumbua ndo tule. Basi nikawa nimemuelezea kaka yangu mkubwa.
Ambaye yuko wapi?
Kaka yangu mkubwa alikuwa hapa Dar es Salaam. Akawa ameniambia unaweza ukaja? Nikamwambia sawa nitakuja. Nikaaga pale wazee. Nikamwambia baba naenda Dar es Salaam kwa sababu umepatikana 1 2 3. Kaka ananiita nimuelezea maisha ninaishi kwa sasa. Mzee akasema sawa, ikiwezekana hata akakupa maisha njoo chukue watoto kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kulea watoto, baba yake mzazi. Mimi nimesha staff, baba yake alikuwa anafanya kazi Duasa akawa amesha staff. Basi mama yake ndio hivyo, ni mama wa nyumbani anauza vitumbua. Na nilivyoondoka nimeacha watoto pale, nimefika Dar es Salaam naanza moja. Kaka akasema mimi sijakuita kwa kukuweka nyumbani, tafuta kazi. Ndio nikawa nimetafuta kazi kwa Waturuki, nikawa nafanya kazi kwa Waturuki hapo Mbezi Beach.
Wakati huo watoto wanakula kila kitu kinaenda sawa.
Watoto wako Dodoma sijawahamisha.
Ah, hujahamisha.
Ehe.
Uliwaacha kule Dodoma kwa nani?
Niliwaacha Dodoma kwa babu yao.
Babu yao, babu mza nani?
Yes. Baba yao.
Ah, okay. Na yeye alikuwa anawapenda vizuri babu mzaa wao.
Babu yao angekuwa na uwezo angewalea. Alikuwa hana uwezo.
Ah. Ah.
Na akawa ni dhaifu anaumwa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka sasa hivyo, nikawa nawasiliana.
Okay.
Nikipiga simu baba anaongea na yani kama ana sita, mama yani huku hali sio nzuri hivi na hivi. Basi ikafika saa nikawa nimepata kama 300,000 hivi. Nikasema mimi ngoja niondoke kaka, nikaona watoto wangu. Nilipofika nikakuta Zaina asomi, Shani asomi. Watu wamekaa.
Ulivyokuja kwa Dar es Salaam, ukaja ukarudi kule, ulikaa miaka mingapi ndio ukarudi kule?
Nilikaa mwaka mzima nikiwa nawasiliana nao tu.
Haujaonekana nyumbani. Wala haukuwahi kuuliza kuhusiana na shule.
Sikurudi. Nikaa naongea nao kwa simu, baba ananiambia nimepeleka Shani Nimepeleka Shani shule, ameanza shule lakini ananiridhisha.
Wanakwambia
Wakati narudi nakuta Shani haelewi hata kuandika.
Wala hata babao pia haulizi chochote.
Baba yao wala hapatikani.
Hamjui hata anaishi wapi.
Wala wajui yuko wapi hata wazazi wake. Kwa hivyo nikawa nimechukua tena hatua ya kuwachukua nije nao Dar es Salaam.
Ni mtu mzima sana huyo jamaa eh?
Ni mtu wa 78.
78. Na wewe mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 82. 78. Basi yeye akawa atuwasiliani, nikimpigia simu inaita na ni block. Inabadilisha line, najaribu hivyo hivyo. Sasa natuma message kuhusu yeye, ikafika saa nikachoka. Nikasema basi. Kaka akaniambia nenda ustawi wa jamii, katoe ripoti. Nikaenda ustawi wa jamii pale Magomeni. Wakasema hili swala tungelishughulikia lingekuwa kwenye mkoa wetu, liko nje ya mkoa wetu. Uenda uondoke uende mpaka kwenye mkoa wake. Nikasema sasa sijui hata kitu anafanyia kazi. Urudi kule mwanzoni alikokuwa anafanyia kazi uwaulize kama alihama alihamia wapi. Saa ngapi nitaweza kufanya hayo mambo, na jukumu lingine la kuangalia watoto sikuweza. Kwa hiyo nikawa na jukumu sasa la kuangalia hawa watoto wanaosoma. Yule mkubwa akawa amefaulu.
Kwa maana yake uliporudi Dodoma ukabakia tena hapo hapo.
Nilichukua hao wadogo wawili.
Ambao ni nani na nani?
Shani na Zaina.
Na wa kike.
Yule mkubwa ambaye ni Amani, mdogo wangu wa kiume nikawa nimemuomba akae naye. Mambo ya shule nitakuwa nalipia, lakini akae naye kwa sababu nilihofia atawasirika kisaikolojia kwa mazingira anayopitia asijui.
Ni kweli.
Nikawa nimempa yule mdogo wangu, nikamwambia naomba tu mtoto asijue chochote, mimi nikipata chochote nitakuwa nalipa karo. Kwa hiyo mtoto akawa amefaulu, nahitaji tena pesa ya kumpeleka mtoto shule. Nikaomba ndugu, hamna mtu anajitokeza. Nikaingia sasa kule kazini nilipokuwa nafanya kazi, nikaomba nilipeni mbele ya mishahara yangu ambayo nitakuwa naitumikia hapa nipate karo mtoto aende shule. Kweli mhasibu wa pale akawa amenifanyia mchakato, nikawa nimepata hela, nikalipia mtoto akaenda shule ambaye ni yule mkubwa. Baba hapo kisi mtoto akawa anaendelea na shule. Basi kwa hawa sasa nimerudi Dar es Salaam, nimekaa pale nyumbani kwa kakaangu na hawa watoto wangu. Ikafika sasa nikaonekana kama mzigo sasa. Kaka mwenyewe ikafika sasa ananichoka. Kazi sifanyi. Kaka kaniweka nyumbani nikawa kama mfanyakazi sasa wa nyumbani.
Kaka yako kabisa.
Sifanyi ndio. Naongea hivi anasikia kama anasikia. Aliniweka kama mfanyakazi wa nyumbani mwaka mzima. Na akanistopisha kazi tumbo moja.
Kaka yako kuzaliwa naye kabisa.
Akanistopisha kazi kule nilikuwa nafanya kazi, akasema nani ataangalia watoto wako? Hapa mfanyakazi alikuwa anafanya kazi za ndani pale alitolewa, mimi ndio nilikuwa mfanyakazi pale. Nikawa nafanya kazi za ndani kwa kaka yangu mimi, ili nafanya kazi za nyumba ile nitumikie wale watoto saa 11 wakiamka kwenda shule niwahudumie na hawa waende shule. Nikawa nafanya kazi zote, kwa hiyo sifanyi kazi tena.
Kwa wakawa wamekugeuza wewe mfanyakazi wa ndani.
Nipate kula, nipate kula, ili nipate kula na kuishi kwa ajili ya watoto wangu.
Na maisha.
Basi nikakaa pale, baadaye nikawaza kwa nini sitafute namna? Nikawa nadunduliza vile shilingi mia ngapi nao baki 500, 2000 na hifadhi hifadhi. Nikawa nimepata kiasi fulani cha pesa, nikatafuta mahala. Wakati nimekuja kutafuta mahala pa kuishi huku Kimara sasa. Kutoka kwake alikuwa anakaa Mbezi Beach yeye. Mimi kutoka sasa Mbezi Beach nje nitafute mahala pa kuishi huku Kimara. Nikawa nimepata hapo nilipoenda kuuliza nyumba. Kuna mtu akaniambia kama una changamoto kuna mahala kuna nyumba nikupe uniangalizie nyumba yangu, kuna wapangaji ukae pale.
Ameenda Kimara.
Ehe. Nikasema sana nitashukuru sana kwa sababu kwa kweli sina uwezo wa kulipia kodi, siko vizuri. Basi kwa ile nyumba akawa amenipa, nimekaa pale, nilikaa kama miaka 4, semi uongo, nikiwa silipii kodi. Hatimaye akasema mimi nauza nyumba, tafuta nyumba sasa.
Kwa hiyo pale ulivyokaa ukawa umejituliza tu, wala hata uwazi kingine, ukajua nyumba utaishi maisha yote.
Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi, nifanya biashara.
Ulishawahi kukaa ukafikiria labda kujipanga zaidi ili mradi siku ikitokea unaondoka unaondoka?
Ndio hivyo sasa nimekaa pale wakati wanasoma hawa. Na niko na changamoto kwamba nikaa nafanya vibarua kwa watu. Ndio maisha yangu kwamba nilikuwa nafanya kazi kwa Waturuki huko, mshahara wenyewe ulikuwa ni 250,000. Ni ugawe watoto kula, ni ugawe watoto shule.
Lakini kwa maisha ya hapa kawaida hapa mshahara mkubwa tu kawaida.
Kwa hiyo ndio hivyo nikawa nafanya kazi pale mpaka tukio la huyu linamkuta. Nilikuwa namsomesha shule ya kulipia kupitia huo mshahara wa 250,000. Nikawa nalipa kwa awamu, shule ya kulipia kwa awamu, kwa hiyo mshahara wa 250,000 nilikuwa nikiupata kwa Waturuki. Ikafika stage sasa ndio hivyo niko kazini, nimepigiwa simu na mwalimu na nilikuwa nadaiwa na mwalimu karo ya miezi, nilikuwa nadaiwa kiasi cha miezi miwili. Mwalimu anipigia simu kunipa taarifa za huyu anaumwa, ilibidi atume message, nilikuwa sipokei simu, nilikuwa naogopa kwamba ananidai mwalimu wa Zaina. Kwa hiyo kapika mwalimu akanitumia message, mwanao anaumwa amerudi nyumbani, nimekupa taarifa hivyo hayuko vizuri.
Wakati huo bado hujahama kwenye ile nyumba pale.
Sijahama.
Ndio umeambiwa ujiandae uje uhame.
Ehe.
Na ndio huyu mtoto sasa napewa taarifa za anaumwa.
Kwamba anaumwa siku hiyo.
Siku hiyo sasa nikaa naaga pale kwamba kazini, jamani nimeuguliwa, naomba nirudi nyumbani. Akasema hapana, mpaka muda ufike. Excuses zimekuwa nyingi madam kwako, kila siku wewe una matatizo. Kweli nikakaa kazini sikuondoka mpaka saa 12. Nije nipande daladala nifika nyumbani saa 2. Basi nafika nyumbani sasa ndio siku ya tukio la huyu binti la kubakwa. Nafika nyumbani, naingia ndani naona watu.
Wapi?
Nilikuwa nakaa chumba kimoja, nakaa chumba kimoja.
Kule kule Kimara.
Naingia ndani naona watu. Ndara nyingi mlangoni, kuna nini? Kaingia ndani. Wakanishika mkono wakasema kaa hapa. Nikakaa. Basi wamama watatu wakaniambia kuna shida imetokea 1 2 3, mtoto wako alikuwa ameenda kuchukua funguo kwa mama wa Mika, ulipokuwa unaacha funguo, hatima yake ndio hii hapa, mtoto wako amebakwa na kijana wa nyumba hii hapa jirani, tumefuatilia mpaka nyumbani kwao, amekimbia. Basi nikasema hakuna namna yoyote mliotoa taarifa kwa balozi. Wakasema balozi alikuwa yupo, twende sasa. Tukaenda kwa balozi, balozi tukamkuta, akanipa barua, amenipa barua ndio tu wakawa wameniitia usafiri, wamenilipia usafiri wa eneo, watu wa kaya za maeneo yale mpaka kituo cha polisi. Tumefika kituo cha polisi pale, nikajielezea mimi ni mzazi wa huyu mtoto, amepatwa na 1 2 3. Polisi wakasema tuondoke mpaka tukashuhudie. Basi tukafika pale kwa dokta, dokta aliyompima huyo alikuwa dokta wa kiume, akaingia ndani akampima, akaita askari mmoja na mimi. Akasema njoo, huyu binti kweli amebakwa. Basi kama kawaida mimi ninavyojuaga kwamba mtu akibakwa anapewa dawa za kuflashi maambukizi na vitu vinginevyo kwa vyovyote vile. Anapewa dawa kwa wakati huo huo. Sasa mimi nikiwa pale nje baadaye nilikuwa nimehamaki sana, sikufuatilia hivyo vitu. Nimehamaki maana daktari akaniambia mwanao ana hali nzuri. Kwa hiyo inabidi tu utulie.
Anaye hali nzuri.
Hayuko vizuri.
Hayuko vizuri. Hayuko vizuri kivipi?
Kwa hiyo inabidi, yani hayuko vizuri.
Kiafya ama kinini?
Sio kiafya, yani alivyokuwa amepata ile kubakwa na mwili wake haukuwa vizuri.
Alidhoofika sababu pia alizibwa pumzi yeye.
Alizofika Hayo daktari kama ameniambia inabidi nimpige drip za maji, akae hapa kwanza atulie, muda ukifika akakaa vizuri tutaruhusu kuchukua. Basi mimi nikawa nimetulia pale, tukakaa, ikafika sasa askari wakasema tuondoke. Tuenda kituoni, wakaniandikia rabi, tukaenda sasa kukamata kwenye tukio. Tumeenda kwenye mida saa 7 hivi. Mpaka tunamchukua baba yake mzazi na yule kijana, tumefika pale tumegonga, askari wakaingia ndani wakajielezea, wakasema tunahitaji tuondoke na wewe kama mwanao hayupo. Basi mzee yule akaingia kwenye defender, tukaondoka naye mpaka kituoni, akalala pale kituoni, mimi nikarudi kumchukua huyu hapa, wakakataa.
Kabla ya kusonga mbele, samahani, kuna mtu mmoja anaitwa Fatma Edi ananiambia, kaka Zahiri, usisahau kumuuliza kuhusu Zainabu, si ndio, kuvushwa madarasa.
Askari.
Hebu tusimulie hapo kidogo kwenye madarasa afu tutatuendeleza mbele.
Kwenye madarasa Zainabu nilipokuwa nimemleta hapa shule, niliomba afanye mtihani na wenzake katika shule ya Kimara B. Basi akawa amefanya mtihani na wenzie, mwalimu akasema amefaulu mwanao katika mtihani wa kuingia kidato cha kwanza. Basi Zainabu sasa imefika aingie kidato cha kwanza, amefaulu kwenye mtihani. Mimi nikawa nimeongea na walimu pale, walimu wakasema kwa kuwa amefaulu ataenda form 1. Basi ndo Zainabu sasa kwa ile miaka yake haikuwa inaendana na hapo wanapouliza watu kwamba Zainabu ana miaka 13, umri mdogo kwenye madarasa.
Umri mdogo lakini madarasa.
Kwa hiyo ikabidi avushwe kutokana na kusoma kwake.
Alisoma wapi?
Alikuwa anasoma Sabasi.
Alivushwa kutokana na kusoma kwake kivipi?
Mitihani aliyoifanya alifaulu.
Alikuwa anasoma MEMKWA?
Hapana.
Darasa la nani, elimu ya watoto?
Zaina nilipomhamisha kule Dodoma kumleta hapa, nilimleta shule ya msingi. Kwa hiyo kuna tuition ambazo alikuwa anazifanya awali kabla ya mtihani. Na mimi nilikuwa nahofia kwamba sitaki asome muda mrefu.
Kwa maana yake wewe ndio uliamua tu maana nataka avushwe madarasa.
Avushwe madarasa. Kwa hiyo kwa mtihani alivyokuwa amefanya amefaulu, ndio ikawa hivyo akawa amevushwa.
Okay. Jamani, nadhani mmeshamsikia hapo kwenye upande wa madarasa.
Basi kumnyonyesha.
Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kumfanya avushwe madarasa. Kwa hiyo ndio mazingira hapo. Turudi hospitalini. Nini kiliendelea?
Hospitali asubuhi.
Mpe kwanza mtoto. Jamani, tazama namna ambavyo mama yupo karibu.
Zaidi na binti yake kuhakikisha anamsimamia kwenye kila hatua, kwa sababu saizi mama amesimama kama vile yani yeye ndo mkunga wake hivi, sijui niseme hivyo, yani yeye ndo anamsaidia kila kitu, masuala ya uzazi na vitu vyote. Huyu ndo mtoto wake na sasa hivi ndo ananyonyesha. Fabian Kisaka, unaweza ukampa mama tukaendelea kuongea. Ehe, tuelekeze kwa kina zaidi mama.
Baada ya hapo
Mkiwa mpo hospitalini pale.
Hospitalini dokta akasema ikiwezekana hata apumzike kwa muda, asubuhi utamchukua. Nikaja asubuhi kwa ajili sasa inahitajika tukafanye kesi, anatakiwa akatoe maelezo. Akamchukua, aenda akatoa maelezo yake ilivyokuwa na kila kitu. Basi kesi ikawa imehamishwa, imepelekwa kituo kikubwa, kutoka kituo kidogo pale tukaambiwa kwamba kesi inahamishwa inapelekwa kituo kikubwa.
Ehe, geukia kule. Geukia kule.
Basi kesi inahamishwa inapelekwa kituo kikubwa. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kule kituo kikubwa, wakanioji, wakamhoji Zainabu, wakasema ulikuwa na bwana mwingine? Hapana, ndiye yeye, imetokea hivyo. Ni watu wangapi wamekubaka? Akasema ni mtu mmoja. Ni mtu gani? Anaitwa Meshaki. Akaelezea.
Tubakie hapo kwa Meshaki. Huyo Meshaki ni wewe unavyomjua, kwa sababu Zainabu kidogo alikuwa anashindwa kumuelezea vizuri. Ni kweli ana makadirio ya umri wa miaka 19 alikuwa ni mkubwa?
Meshaki ana mwili mkubwa lakini ni mdogo.
Makadirio ya miaka mingapi? Hiyo hiyo 19.
Kwa sababu ni jirani zangu, sitaki kusema uongo, mtoto yule atakuwa na miaka kama 19.
Aha. Na wazazi wake pia wako hapa hapa Mbakaji.
Wazazi wake wapo, ndio tulikutana sasa huko kwenye kesi.
Baba na mama. Tutakwenda kuzungumza huko, lakini nataka tujue kwa sasa hivi kwamba
Wapo, wako hai, wanaishi.
Aha. Aendelea pale ulipokuwa umeishia.
Basi kwa tulivyokuwa sasa polisi pale, Zaina amehojiwa na nini na mimi, baba akiwa ndani. Baadaye ndo polisi wakanambia unaweza ukaenda na ukaja tena kwa ajili mtuhumiwa bado anafuatiliwa akamatwe. Basi mimi nilikuwa nimerudi nyumbani, na kwa mazingira yale pia nikahitaji nibadilishe mazingira, nilihofia vitu vingi kwa mazingira yangu ya maisha. Basi tuko pale na hivyo nimeshaambiwa natakiwa niondoke kwenye ile nyumba, nikawa nimejiandaa kuondoka kwa ajili ya kuhama, ndio tukawa tumehamia huku na tunaendelea na kesi. Tumeendelea na kesi, wakati huo ndo mimba inakuwa.
Wewe taarifa za mimba ulizijua kipindi gani?
Taarifa za mimba zilikuwa hivi. Huyu tunapoenda kwenye kesi zile alianza kuumwa, kutapika na nini na nini. Nikachukulia labda ni malaria. Kampeleka hospitalini pale pale alipopimwa. Pale pale hospitali. Nikasema jamani, ninapomwangalia mwanangu sijui ni malaria au ni nini, anatapika sana. Basi wakawa wamempima, wakasema mama, una ujauzito wiki sijui ngapi? Walisema wiki 26, sijui wiki 20, sijui wiki ngapi, wakanitajia pale. Nikachanganyikiwa tena, nikasema na mimba, ujauzito umetoka wapi? Inabidi nimtafute yule dokta, maana yuko pale pale. Akasema hajaingia sasa hivi, ataingia jioni. Kukata tamaa, jioni yake nikawa nimeenda pale kwa dokta. Dokta, siku fulani nilileta mtoto wangu na alikuwa amebakwa. Mtu akibakwa mnafanyaje? Siku na dawa anapewa. Inakuwaje sasa hivi mwanangu ana mimba? Akaniambia mtoto huyu nakumbuka nilimlaza na nikamwekea drip na nilimpa dawa. Inakuwaje ana mimba? Naomba uniletee huyo mtoto. Dokta naye yule yule akapima akakuta huyo hapana mimba. Akathibitisha mimba tena. Basi nikawa nimerudi polisi kutoa taarifa kwamba mwanangu pia ana mimba.
Kwa maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba daktari alipaswa ampe dawa ambazo zitamfanya ana flash ile namna ili hata kama labda ile hali ilitokea ujauzito isitokee, si ndio?
Kwa wakati ule ule Isitokee.
Kwa maana yake daktari pia alikuwa na doubt anaona kwamba inawezekanaje anapata ujauzito wakati mimi nishamfanyia huduma hizo zote, si ndio?
Aliniambia hicho kitu.
Okay.
Kwa inawezekanaje? Nikamwambia mimi sijui, nakuuliza wewe maana ni professional yako, ni kazi yako umesomea. Mimi sijui. Basi nikawa nimerudi tena polisi kutoa taarifa. Huyo baba akawa amepigiwa kwa sababu alizaminiwa baada ya siku 7. Akazaminiwa kwa kusema kwamba yeye sio mtuhumiwa, mtuhumiwa atafutwe. Basi kwenye mimba daktari alivyompima hakuwa na maneno mengi ya kuongea na mimi.
Kwanza kwenye mimba hapo iliishia wapi wewe na daktari? Baada nakasema.
Aliniambia tu kwamba mimi nilimpa dawa, kwa hiyo siwezi kujua zaidi kwamba nilimpa dawa zikufanya kazi au nini, maana aliniambia alimwekea drip na dawa alimpa.
Au mwanao alikuwa na kamchepuko?
Hapana.
Wewe una uhakika?
Nina uhakika kwa sababu Zainabu ni mtu ambaye alikuwa anasoma na mazingira yanapitiliza tsunami. Sikia siku ya tukio alitoka shule saa 11, wanafunzi wanatoka saa 9. Kuna masomo alikuwa anaendelea anasoma pale pale shule mpaka saa 12.
Sasa issue ni kwamba una uhakika? Anaweza kana kuja na kwambia anasoma, kumbe maskini kule mwenzako ana njia zake.
Nina uhakika wa mazingira ya mwanangu, simsingizii. Simsingizii. Yaani simtetei. Niseme ni simtetei. Ila ninachojua Katika kubakwa kwake ndio kumeleta ujauzito wa mwanangu. Basi
Eti turudi kwako. Niambie. Ni kweli mbakaji ndio aliosababisha ujauzito wa huyu mtoto?
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Na ulikuwa unasoma unajitahidi unakaa hadi jioni au labda ulikuwa unachelewa kurudi nyumbani unapitia kwa mashoga zako?
Nilikuwa nashinda shule, nikitoka shule moja kwa moja nyumbani.
Na wala ulikuwa huendi popote?
Nilikuwa siendi popote, wala nilikuwa sina rafiki.
Wala hata masuala kimahusiano ulikuwa bado hujaanza kujihusisha?
Nilikuwa hata sijui.
Kweli?
Kweli.
Na huyo mtu niliambiwa jana mama yako kwa mbali kwamba alikuwa anakusumbua sana toka zamani.
Ndiyo, alikuwa ananifuatilia fuatilia nyuma, ananiambia mambo mambo. Mambo zinakuwa nyingi, salamu nyingi. Mimi namsalimia, ananiambia usinisalimie, tunalingana. Nikamwambia samahani, wewe mbona kama kaka yangu wa kwanza kabisa.
Na mara nyingi alikuwa anakufuata ukiwa uko peke yako ama uko na nani? Yaani ile mambo niambie najua.
Yaani ananivizia njiani ninapoenda shule.
Asubuhi. Asubuhi si muda alfajiri?
Mchana.
Ah, mchana.
Mida mchana anavotoka hivi kama jioni toka shule. Saa zingine aga siunganishagi. Kama siku za Ijumaa aga ni siku ya michezo shule. Tunawahi kutoka mapema saa 9 mchana. Siku nyingine ndo hizo siku zingine za Jumatatu mpaka Alhamisi ndo tunatoka jioni. Ndo hivyo.
Kwa jamaa kila siku anakuotea sehemu. Na wewe ulikuwa ubadilishi njia eh?
Na mimi njia yangu ndo hiyo moja kwa moja hadi nyumbani.
Kwa maana yake ukishuka tu kwenye daladala unashuka zako mpaka nyumbani.
Yaani hiyo ndo njia moja kwa moja. Nitoka kuna kituo cha daladala moja kwa moja hadi nyumbani.
Kwa maana yake alikuwa anakusimamisha mara nyingi anakuambia mambo na nini huko anakufuata nyuma.
Ndio, mimi yeye ananisemesha, mimi natembea, sisimami kumsikiliza.
Hiyo amekusumbua kwa hivyo kwa miezi mingapi?
Sikumbuki.
Au labda wiki tu.
Wiki.
Au mara ngapi? Mara ngapi ashakusumbua hivyo anakusimamisha njiani anakuwa anakusimamisha semesha?
Kama mara 7 hivi.
Mara 7.
Kumbuka.
Na wakati wote ulikuwa umwambie mama?
Nilikuwa namwambia mama, kuna mkaka ananifuatilia sana lakini ananiambia salamu salamu tu hivyo. Ananisalimia, ananiambia maneno yake kijinga jinga.
Mama, ni kweli alikuwa anakuambia mwanao kwamba kuna mtu anamsumbua?
Nimeingia kwenye ile nyumba kwao Meshaki zaidi ya mara 3.
Aha. Sogeza mic juu,
Nikienda kutoa taarifa kwamba mazingira yangu ya maisha mnayajua. Ninaomba kaeni chini na huyo mtoto. Mumuonye. Sitaki tabia kufuatilia mwanangu. Yule mtoto alikiri mbele yangu mara ya mwisho alipiga magoti. Analia, mama sitarudia tena, nisamehe.
Mbele ya wazazi wake.
Mbele ya wazazi wake wamekaa. Na baba yake mzazi alimpiga hiyo siku sana.
Ambaye baba na mama au nani?
Ni kijana mkubwa, lakini yule baba alionyesha nidhamu ya kumchapa mbele yangu. Kwamba unachokifanya, na yule baba alitamka kitu ambacho ni kama mbegu ilipandwa. Alisema unachokifanya kitakuja kukukuta. Kwa sababu ile kijana kuacha. Wakati ananiomba mimi msamaha, nikajua kweli imeishia hapo. Lakini ndio baada ya huo msamaha, ilikuwa ni corona mwaka jana ndio imeishaisha hivi. Ndio tukio hilo likatokea. Hapo sasa anaenda chuo, alikuwa anajiandaa kwenda chuo.
Huyo mtoto.
Huyo kijana.
Chuo.
Ina maana anafanya hilo tukio, alikimbilia Mbeya. Aliingia chuo kwa kutokea Mbeya. Alikimbilia Mbeya na taarifa zake zilikuwa zinaonekana kwenye simu. Maana mimi ile namba niliomba kwa marafiki zake nikaa nagawia watu. Wakawa wanaona kwamba yuko Mbeya, wanawasiliana naye yuko Mbeya.
Kwa kumbe alivyokimbia baada ya kumbaka huyu akaenda moja kwa moja Mbeya.
Alikimbia Mbeya kwa bibi yake, mza mama yake.
Akaenda kujifichia huko.
Kujificha Mbeya.
Alafu hapo tena akaanza na masuala ya chuo kule kule Mbeya.
Chuo alikuwa ni huku, ila sasa chuo kila alichokuwa anatakiwa aende ilibidi atafute sehemu nyingine tena.
Atakiwa asome huku.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimegawa namba yake kwa watu, niliomba vijana rafiki zake. Nikaigawa kwa watu ile namba ili nipate taarifa zake. Wasema mama huyu anaonekana yuko Mbeya. Mama huyu anaonekana yuko Mbeya na chuo alicho apply ni chuo fulani. Napeleka taarifa polisi. Kama polisi, huyu kijana anaonekana sehemu fulani, wanafuatilia.
Okay. Mtazamaji, kama ambavyo nimekwambia, tutakuwa tunataja namba kila baada ya dakika kadhaa kwa sababu ya wale watu ambao wanatamani kumsaidia huyu mama pamoja na mtoto wake, basi wamsaidie kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo sasa hivi sasa ninakwenda kukutajia namba ili mradi tu uweze kuzijua na kuzishikilia za huyu mama, alafu baada ya hapo, wakati tunaendelea na kipindi, basi unaweza ukaanza kuendelea kumchangia ili mradi tu maisha yake yaendelee. Tutakwenda kusikiliza vingi zaidi. Uliambiwa binti alijifungua mapacha, ilikuwaje mmoja akafariki? Utaenda kusikiliza yote. Mtazamaji, namba sasa nakwenda kuitaja sasa hivi hapa. Namba yake ni 0766 84 54 13. Narudia tena, namba yake ni ya Vodacom Kwa hiyo kama unamtumia pesa ni Vodacom M-Pesa. Namba yake ni 0766 84 54, lakini mwisho ni 13. Hiyo ni namba ya huyu mama ambao unamtazama hapa mbele. Yeye ndo anashughulika kuhakikisha watoto wake wanakula, na hivyo hivyo tu kwa namna ambavyo ya mlo mmoja, lakini maisha yao yanaendelea. Upande wa pili namuona binti yake akiwa yuko na mwanae, ametoka kumnyonyesha sasa hivi hapa, mtoto amechangamka kidogo, wakati huo anamchezea chezea na nini, basi ili mradi tu mama tayari yuko na mwana, yani mtoto ana mtoto. Apendi haya maisha, lakini kwa sababu imeshatokea inabidi iendelee kuwa hivyo. Mama, tulipoishia nataka tuendelee. Ilikuwaje mpaka kituoni?
Kituoni tulipoendelea sasa na hizo kesi, nikawa napigwa tarehe, baadaye baba kudhaminiwa zikawa ni tarehe. Naambiwa tarehe fulani njoo, tarehe fulani njoo. Pana siku nilichoka. Nina mtoto amebakwa.
Lakini
nina mtoto ni mjamzito. Hakukamatwa yule kijana. Nina mtoto ni mjamzito. Nina mtoto ana mimba.
kesi Mahakamani, wazazi wala hawakuja kuongea na
Kesi haijafika mahakamani kwa sababu waliniambia hawezi kupeleka faili mahakamani bila mtuhumiwa.
Baba
hana hatia. Yuko huru.
Na wakati huo ulijaribu kumpigia baba wa wanao hawa labda
Nilimtafuta ili anipe msaada, sikuweza kufanikiwa. Nikatuma na message, nikamwambia kuna 1 2 3 mtoto imetokea hivi, mtoto amebakwa, niko kwenye shida kubwa, hali ya kiuchumi sio nzuri. Hakujibu kitu, alikaa kimya.
Ase, pole sana. Hivi simu yake aga iko hewani eh?
Simu yake kuna wakati ilikuwa inapatikana.
Kwa sasa hivi siku za karibuni umeshaangalia ukaona labda inapatikana?
Ana block simu mpaka nilichakata tamaa kumtafuta.
Au labda ameoa mke mwinginewe akakuona
Siwezi kujua kwa sababu na pia ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa sababu siwezi jua ni nini kimetokea katika maisha yangu, kwamba Mungu ana makusudi gani. Kuna wakati mwingine baya linaweza likatokea, lakini kumbe lile baya likawa linaniepusha mimi vitu vingi.
Hata hivi alivyoondoka labda amekuepusha kubwa ambalo lilikuwa la kukudhuru kabisa.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa kushukuru Mungu tu, hata anavyonifungia simu, pana wakati atanitafuta tu.
Hivyo siku. Na kwa Utarudiana naye tena.
Pana wakati atanitafuta. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa mtoto wa kiume ambaye ana akili nyingi na anasoma kwa uchungu. Anajua mama anateseka. Yule atanifuta machozi. Hata huyu aliyezaa atazaa mtoto atakomaa, mtoto huyu atafika saa atakomaa, atarudi shule atasoma. Kuna wakati naye pia atanifuta. Kwa hiyo siogopi.
Mungu akubariki ni Bado kwanza umri wako ni mdogo, alafu tayari una watoto ambao kesho kesho kutwa utaanza kuwategemea.
bado namshukuru Mungu. Ndio.
Kwa hiyo usijali.
Namshukuru Mungu.
Mungu anaendelea kuongoza kwenye haya maisha, sio binadamu.
Ndio, namshukuru Mungu.
Wala hata usiwaze, endelea kumsimamia huyo huyo unaomwamini, mambo yote yatakuwa sawa. Turudi sasa, si ndio? Baada ya kuambiwa kwamba kesi haiwezi kwenda mahakamani
haiendi mahakamani bila mtuhumiwa, mimi niliendelea sasa kuangalia afya ya huyu mama. Sasa akawa kama kifafa cha mimba ni anaumwa.
Kuna mtu mmoja samahani anaitwa amejisave kwa jina la Bahrain BH, anasema Zahiri, call the man we need to hear. Tunataka anasema kwamba tumpigie mumeo, si ndio? Ehe, ili wamsikie. Kuna uwezekano wa kumpigia labda ili waweze kumsikia. Naweza nikatumia simu yangu pia ili iwe rahisi kumpigia japo waweze kumsikia kidogo, si ndio? Nitajie namba yake.
Ni 0753 99 11 88.
0753 99 11 88, si ndio? Si ndio? Haya, ngoja tumpigie. Mtazamaji, wakati tunasubiria basi ataendelea kutusimulia. Endelea. Baada ya hapo
Baada ya hapo ndo mimi hapa polisi pale sasa. Natoka kwenye polisi pale tulipokuwa polisi.
Yeah. Ngoja tutulia kwanza. Ili mradi jamani ameshindwa kuongea kwa sababu akili inakuwa anasikiliza itapokea huku na kule. Ngoja tuone kama jamaa atapokea. Simu inaita hii hapa. Inaita. Huyu tunayempigia ni baba wa hawa watoto, yani ni mume halali kabisa wa huyu mama ambaye yuko mbele yetu, na ndo tunapiga tuone kwamba je, kuna uwezekano akapokea ama hatopokea. Anaitwa nani usema?
Idi Suleiman.
Nani?
Anaitwa Idi Suleiman.
Aha, sawa. Naona yuko busy wewe.
Unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali baadaye.
Hapokeagi simu zote. Jamani, huyu Bahrain tumesha kujibu, ulisema ulitamani kumsikia huyo mtu, nadhani tayari tumepiga na simu hajapokea. Tuendelee kuzungumza.
Basi kwa hiyo mimi hapa polisi nikawa nasikiliza sasa wanavyoniambia kwamba tuendelea kufuatilia mtuhumiwa, tunaendelea kufuatilia mtuhumiwa, tunaendelea kumfuatilia mtuhumiwa, akipatikana faili litaenda mahakamani. Ndio sasa tuko kwenye hili swala la huyu mjamzito. Mimi nikawa napambana na hali ya mtoto. Hali yake Zaina ikawa ni mbaya, ni kulazwa leo, ni kulazwa kesho, ni kulazwa leo. Mimi hata balance niliyokuwa nayo, nilikuwa na pesa zangu nilizojitunzia tunzia vishilingi vyangu, vilikuwa vimeishia kwenye kuuguza mtoto, na hapo ale nimuuguze, nimkimrudisha nyumbani nimpe vyakula vya kumpa vyenye nguvu vya ambavyo ni vya lishe. Ikafika stage Zaina akawa hana damu, sasa ni mimba ina miezi 8, hana damu.
Wala wewe haukuwahi kufikiria usema kwamba labda tuitoe nini, labda tufanye hivi? Hicho kitu kukuta kweli?
Mimi sikuweza kuitoa, bali wale ambao ni mtoto wao alibaka mwanangu, ndio kuna siku kama walimteka huyo hapa.
Na yeye pia binti yake walimteka.
Kilifanyika kitu kama kumteka.
Labda tusimulie ilikuwaje siku hiyo.
Hiyo siku mama alikuwa hayupo, ameenda kazini. Dogo siku hiyo nilikuwa naamka najisikia vizuri, mama akasema ngoja nikafanye kazi nipate chochote, tukiendelea kukaa mwanangu utakula nini?
Mara hiyo.
Ndio. Sasa nikashangaa mdogo wangu anakuja anasema unaitwa na mama Mesha. Nikasema mama Mesha ananitia nini mimi?
Ambaye ni mtoto wake aliyokubaka.
Anakuita nataka kwambie akupe hela ya nani ya kununua nani hela, akupe hela ya kununua dawa ya kupunguza maumivu unayosikia. Sema ngoja niende. Angalau amenifanya amenikumbuka. Nikasema hivyo mimi kama mimi. Kumbe sikujua ambacho kitendo ndio kunifanyia kitendo kingine, wakati mwanao kashaniumiza kwa kutosha, alafu tena na wenyewe tena wanaenda tena kuniongezea balaa lingine.
Ilikuwaje?
Wakanipa dawa.
Yaani ulienda wapi?
Nikaenda kwao na huyo mama.
Ambapo ndo kwa kina Mesha.
Ndio, nikafika pale wakanipa kiti nikakaa, akaniambia kunywa hizi dawa zinakupunguza maumivu ya mwili ili usiwe unajisikia sikia vibaya kila masaa mwanangu.
Ilikuwa ni vidonge vingapi?
Vidonge viwili nimekunywa kimoja huku, vingine wakaniambia weka huko sehemu za siri ili usiwe unasikia maumivu. Nikafika nyumbani nikaweka. Baada
Au haukutumia hata akili zako binafsi kufikiria kwamba hawa watu sasa hivi wana chuki na sisi, tunachokifanya ni kwenda kuwafungia mtoto wao. Haya, kwa nini ukaamua kunywa na usimpigie simu hata mama? Au kwa nini usingemwambia kwamba mimi ukitaka ninywe hii dawa na kufanya ambayo nataka, naomba umpigie simu mama kwanza? Kwa nini hukuanza kumwambia?
Yaani hizo dawa kwanza nikawa naziangalia hata nisome jina. Sioni jina.
Si ndio maana yake pale pale, kwa nini ukutaka kuongea na mama?
Naona vimaandishi vidogo vidogo, nikawa najaribu najitahidi, najikakamua na macho yangu haya na vimaandishi hivyo vidogo, ni angalau hata niunganishe nipate nielewe hii ni dawa inafanya nini inafanya.
Utajua tu jina la dawa, sidhani kama ungeweza kujua dawa inatibu nini.
Basi nikaamua kwa vile walivyoniambia na maelezo yao na kuninania akili yangu, kwa vile walivyojua mimi kwamba ni mdogo, akasema huyu tukimconnect sehemu lazima atakaa fresh. Lakini sikupata wazo hilo. Hilo wazo nilikuja kulipata baada kuja kuzidiwa. Ndio nikaja nikasema kwa nini?
Nataka tu utusimulie vizuri, sawa? Mimi nataka utusimulie hatua baada ya hatua. Ulikunywa zile dawa na alikupa yeye mwenyewe na maji, si ndio?
Ndio.
Kwa ulivyokunywa akakwambiaje baada ya kumaliza kunywa?
Akasema nenda ukalale zitafanya kazi.
Wakati huo ulimkuta yuko na nani yule mama?
Alikuwa na mzee wake.
Mume wake.
Ndio.
Wote wamekaa wanajumuika kwa ajili ya wewe kukuharibulia na kitoto ambacho kipo tumboni.
Ndio.
Ehe, ulivyokunywa kwambia nenda kalale na zingine ambazo alikupa ujiwekee chini, si ndio?
Ndio.
Ukatoka kwa moja kwa moja paka nyumbani, sivyo?
Fika nyumbani nikafanya kama walivyonielekeza. Wakaniambia kwanza umekula umeshiba kabla kunipa hizo dawa. Nikamwambia ndio nimekula nimeshiba. Akanipa hizo dawa nikameza mbele yao. Wakasema zingine umeze ili zikusaidie. Hizo zinakusaidia kwenye tumbo na hizo zingine zinakusaidia huko kwa maumivu ya huko. Nikasema
Na ni kweli kipindi kile ulikuwa na maumivu na ndio maana ukawa rahisi kuchukua hizo dawa uzitumie.
Ndio, kwa sababu nilikuwa ni maumivu hayo yanapoa kama vile mtu ukiumwa tumbo la kuharisha linapoa, afu baada ya muda tena linaamka, ndo kama hivi.
Ni kweli. Baada ya hapo
Baada ya hapo ndo nilipokunywa hizo dawa nikashangaa tumbo natetemeka, tumbo ni tumbo likaongezeka ni zaidi hata ya vile ambavyo nilivyokuwa. Nikasema mbona tumbo linaongezeka? Mama alivyokuja na kunipeleka hospitali kwenda kutoa hizo dawa. Ndo hapo.
Kwa maana yake kumbe ulienda hospitalini, tuelezee hilo tukio mama, jinsi ambavyo ilikuwa.
Yaani nielezee hilo tukio vizuri kwamba ilikuwaje. Hiyo siku mimi niliondoka. Kuna wakati alikuwa anajisikia vizuri, lazima nikatafute chochote. Basi nikawa naenda kuchukua mitumba yangu huko kwenye masoko, naenda nauza. Basi hiyo siku nimeondoka mimi hapa. Nimeondoka hapa nimeenda sokoni, nimemwacha Zainabu nyumbani. Nikamwambia usitoke hapa, wala usiende mahala kokote, wala usimsikize mtu aina yoyote atakaye kuita. Lakini kumbe wakati huo ninaondoka nyumbani walikuwa sha target kwamba mimi nitatoka. Wakawa wamemfuata. Akambembeleza, si ni mtoto yeye ni mtu mzima. Njoo mimi nataka yaishe tusigombane. Najua mwanangu alifanyia kitendo kibaya, nataka tu yani yaishe tusameane. Ndio kama hivyo. Wakamweka kiti moto chini, mtoto akakaa, wakampa dawa. Sasa kaja kuzidiwa, yuko mikononi mwangu, wakati wako naye hajazidiwa, kaja kuzidiwa usiku.
Amelala. Na muda wote paka unakuja paka kabla ya usiku kufika, hakukwambia kuwa kwamba amepewa dawa?
Yuko vizuri. Saa 3 tunakula, hajaniambia, yuko kimya. Sasa tunakula saa 3 usiku, naangalia mtoto tumbo, mama tumbo, mama tumbo, tumbo. Tumbo limetoka, basi twende hospitali. Hospitali daktari anatoa dawa. Hazikuwa zimefanya kazi, zilikuwa bado nzima. Kwa hiyo alikuwa hajaziweka zikafika sehemu husika. Aliweka vibaya. Kwa hiyo ndio bahati nzuri daktari akawa amezitoa.
Kwa hiyo zilizomuumiza pia ni zile ambazo alikuwa amekunywa.
Daktari akawa amezitoa hizo. Basi tukio lingine la pili walilolifanya wazazi wa kijana, walipiga simu Bochi kwa dokta wao kwa ajili ya kumtoa huyu mimba. Tena kwa namna nyingine, baada ya hizo dawa imeshindikana. Wanamuona anaishi.
Walipiga simu.
Wakawa wamempigia simu dokta wa Bochi. Wana dokta wao hospitali ya Bochi hapo.
Bochi ndio iko wapi?
Suka, sijui kwa Suka, sijui kwa kati ya Suka na Temboni.
Sasa hizo hospitali ni private eh?
Basi, ehe. Kwa hiyo walipokuwa wamempigia simu yule dokta wa Bochi kwa ajili ya huyu tena, wakawa wamemdaka, wamemtumia yule mama mpangaji, wamempa hela mpangaji wao yule yule ambaye tukio lilifanyika kwenye chumba chake la kumbaka huyu. Ndio huyo huyo mama walimtumia kumchukua huyu. Akaambia twende hospitalini.
Na kwa nini anakubali mwanao kuchukuliwa na watu ambao wako nje na wewe?
Sielewi sasa, na wewe ujinga ndio nilikuja kumwambia baadaye utakufa.
Kwa nini anakuwa ni uzembe huo nao?
Hao watu sio wazuri kwako. Kwa hiyo mama kama amemchukua tena kwa staili nyingine, tuondoke twende, mama yako yuko hospitalini, alimdanganya kwamba mimi niko Bochi. Nimemtuma yeye amchukue.
Alikuwa hana simu mtoto wako eh?
Hapana, hana simu mpaka leo. Mtoto alikuwa anasoma, siwezi mpa simu.
Oh.
Kwa hiyo basi wamefika pale Bochi, wameonana na daktari wao walikuwa wamemwandaa. Sasa mimi nimerudi nyumbani hamna mtu, na mwenzie naye yuko shule. Nikauliza, kuna mtu akanambia, mbona Mamika kaja hapa akasema wewe umemwagiza amchukue huyo mtoto ampeleke Bochi, wewe uko Bochi? Ha, ndo nikamaki tena nikasema tukio lingine tena, huyo amepewa dawa na sana na kutolewa mimba. Kwa hiyo mimi nikachukua pikipiki mpaka Bochi. Nafika pale Bochi kwenye mabenchi na amaki na angaza angaza, namuona huyu, namuona huyo mama, namuona na huyo mama Mika. Sasa inangoja aingie kwa dokta. Yaani kama vile mtu anaenda kutibiwa.
Huyu mume anaitwa nani?
Ehe. Idi Suleiman Idi.
Ndio huyu kaniambia nipigie, nani wewe? Akaniambia wewe umetoka kunipigia sasa hivi, nilikuwa mbali na simu, nimekuta miss call. Jamani, baba wa huyu mama amesema nimpigie. Nampigia tena tumsikilize. Anaitwa Idi. Wewe unaitwa Mariam.
Yako inaunganishwa. Kwa mujibu wa sheria, thibitisha namba kuu na za ziada za simu yako kwa kupiga nyota 106 reli, kisha chagua namba 5 kuthibitisha hadi namba 5.
Halo kaka, habari?
Salama, habari ya
Salama, kwema kabisa.
Kwema.
Za huko pia ulipo?
Nzuri.
Bwana, mimi naitwa Zahir, ni mwanahabari. Ninataka nikupe taarifa kuhusiana na mtoto wako wa kike. Unafahamu kwamba mtoto wako amebakwa?
Mtoto wangu wa kike nani?
Wewe una watoto wangapi kaka?
Mimi nina watoto wawili.
Watoto wawili ni nani na nani majina yao? Uko live pia hapa.
Eh?
Upo pia live na wewe ni traffic na unajulikana. Kwa hiyo Yeah, wewe ni traffic, ni traffic na pia ni askari polisi, kwa hiyo unajulikana, na ndio maana tukasema tukupigie kwa sababu pia wewe uko kwa ajili ya kulinda usalama wetu na kutusimamia sisi pamoja na mali zetu.
Ni traffic.
Kwa hiyo ndio sababu ya kukupigia simu, kwa sababu pia upo live na unaangaliwa na watu zaidi ya 50,000 sasa hivi hapa, lakini pia unaangaliwa na mataifa yasiyopungua 43 mpaka sasa hivi hapa, ama unasikilizwa na mataifa yasiyopungua 43. Kwa hiyo lengo la kukupigia ni kutaka kukupa taarifa juu ya mtoto wako wa kike ambaye yuko Dar es Salaam na mke wako ambaye umemwacha na watoto watatu, kwamba huyu wa kike Alifanyiwa vitendo vya ubakwaji, si ndio? Baada ya kubakwa sasa akawa yule mbakaji akawa amemsababishia pia ujauzito akiwa na umri wa miaka 13. Nalitambua hilo?
Silijui hilo.
Aha. Kwa nini sasa umekaa mbali na familia yako ndugu yangu? Watu wanateseka, mtoto wako analia mwanzo mwisho huku ndugu yangu.
Hapo umesema ni mwandishi wa habari. Sawa?
Yani ndio hivyo, ndio maana nakuuliza, sababu familia yako ni familia yako tu.
Hilo tu.
Hakuna mtu anakusingizia familia kaka.
Umesikia? Kwanza mimi sina watoto watatu.
Unao wangapi?
Nakuuliza, mimi sina watoto watatu. Wewe umesema hilo tukio limetokea la kubakwa?
Ndiyo, unao wangapi sasa watoto?
Sikiliza kwanza taratibu.
Eh?
Wewe umesema mtoto amebakwa.
Ndiyo, mtoto wako wa kike kaka, mwanamke, yani hakuna kitanda kinachozaa haramu. Mtoto ni wa kwako na watoto wako hao wote. Wewe unamfahamu Mariamu mke wako? Kakata simu, kakata simu.
Nzuri.
Huyu jamaa bwana akili hana. Yaani hana akili kabisa. Hana akili, alafu anajiona mjanja, mwenzake anajiona amewin, lakini hana chochote. Huu ni upumbavu, unajua eh? Haya maisha bwana. Yaani inawezekanaje mtu akamsingizia familia? Inawezekanaje? Eh? Anakata simu ya nini? Kama kweli ana uhakika na kile anachokifanya. Kwa lugha rahisi ni kwamba huyu jamaa ameoa mtu mwingine, inaonyesha eh? Itakuwa ameoa, baada ya kuoa sasa anawarename wale watoto wa kule. Yaani wale wa kule ndo anawataja kama watoto wake, wa huku sio wa kwake. Sijui unanielewa? Najaribu kumpigia tena, niongee naye hivyo hivyo.
Mpendwa mteja, bonyeza 1.
Ngoja. Nijaribu tena kumpigia ili mradi tu tujue nini ambacho kimemsababisha akae mbali na familia yake, na nilikuwa na wish kuendelea kuongea naye kiutaratibu kama mimi ndo mwenye shida, ili mradi tu tuweze kufikia mwafaka. Mtoto wako anaitwa nani vile?
Zainabu.
Zainabu. Ngoja nimpigie sasa hivi, si ndio? Ili mradi tu niweze kuongea naye. Ngoja nimpigie tena namba yake alafu tuongee naye. Mtazamaji, wakati tunasubiria kuendelea kumpigia, nitakuwa napitia pia comments za watu wote ambao mnatutumia ili mradi tu tuweze kujua, si ndio? Kile ambacho mnachotuuliza na sisi tukifanyie kazi. Tupo live jamani, kama ambavyo tumewaambia, tupo live, matangazo yetu ni ya moja kwa moja. Ukiniuliza swali ambalo litakuwa la msingi, mimi nitalisoma hapa na tutamwambia mama hapa hapana, yeye atakujibu. Kwa hiyo ndo furaha ya kuwa live, si ndio eh? Kwa hiyo ndo iko hivyo. Na jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha tunaangalia tu namna gani ya kujitetea sisi. Unajua si maskini bwana, ukweli ndio upo hivyo. Mazingira yetu, maisha yetu kwa ujumla yote ya kimaskini. Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindwa kusaidiana. Namba yake si ndio hii hapa?
Yako inaunganishwa.
Haya, ngoja tuone kama atapokea tena, itakuwa afadhali.
Kupiga nyota 100 na
Umeona? Unajua pia ni kosa, si ndio? Ni kosa kwa sababu sio jambo zuri analolifanya, si ndio? Hivi hiyo ndio sauti babako?
Ndiyo, ndo yenyewe baba yangu kabisa, namsikia sauti yake.
Sawa, ngoja apokee tuone. Ngoja apokee tuone kama atapokea. Sawa. Kaka.
Wewe umebaka
Kaka. Naona salio liliisha. Basi huyu hapa mwanao, hebu msalimie kidogo, labda akukumbushe, utakuwa unamkumbuka.
Shikamoo baba.
manani?
Mi Zaina. Mbona uitikie salamu yangu?
Nakuuliza, ongea, unasemaje?
Sina kusalimia.
Salama.
To shikamoo tena baba.
Marahaba.
Uko wapi?
Niko Dodoma.
Eh?
Niko Dodoma, unasemaje? Mama yenu anaokota okota simu tu za watu, anapiga piga sio sauti yangu.
Eh?
Si uongee, ongea.
Tumepata matatizo.
Tatizo gani?
Kama alivyokodisha mtangazaji hapa.
Tatizo gani? Eleza wewe, hujui.
Mimi nimebakwa
Na nani?
na Mesha
Mesha kwa wapi?
wa hapa Dar es Salaam.
Baada ya kuwa umebakwa ulikuwa unafanya nini mpaka akakubaka?
Mimi nilikuwa niko shule, nyumba ambako tunakaa ni nyumba ya jirani. Nilipokuwa shule, nilipotoka shule nyumba ya jirani, nilipofika nyumbani kwa nyumba ya jirani nikaenda kuchukua ufunguo.
Kuchukua ufunguo kuna ile nyumba ya jirani, huyo mama ambaye tunapoachaga ufunguo ana kazi mbili, kazi nyingine anafanya kazi ya genge, kazi nyingine anauza uji. Alimondoka kuuza uji, anawachaga watoto wake kazi ya genge auze nyumbani. Basi nikamkuta mtoto wake, nikamwambia kanichukulia ufunguo, akaniambia dada, nenda nyumbani, mlango upo wazi, nanili ufunguo upo mezani, ingia ndani uchukue ufunguo mezani. Nilipoingia kuchukua ufunguo, ile nyumba sisi ni wenyeji. Kuchukua ufunguo nikakuta maji, nikakuta maji yapo mezani, nikachukua maji nikanywa, nilikuwa nasikia kiu. Baada ya kuchukua maji kunywa, wakati natoka nikamwona mkaka amesimama mlangoni ananichekea, nikamwambia naomba unipishe, najisikia vibaya, mimi naumwa, nataka niende nyumbani nimsubiri mama atoke kazini anipeleke hospitali. Huyo kaka kaniniga, ndo kitendo cha kunifanyia kunibaka, kaniziba pumzi, watu hata hawajasikia, majirani, akaniziba nguo mdomoni na puani. Alivyoziba mdomo na puani ndo akanifanyia hicho kitendo, nikawa nimepoteza fahamu. Wakati huo majirani mtoto huyo kijana alipomaliza kufanya hicho kitendo akatoka nje akawa anakimbia anapiga yowe. Baada ya kupiga yowe, yule mtoto yule alikuwa gengeni kule akatoka akasema dada alikuwa anasema anaumwa, usikute ndo huyo. Akaja akakuta nimezimia, yule mtoto akapiga yowe. Baada ya mtoto kupiga yowe, yowe yake ndo watu walisikia. Waliposikia ndo wale mama alivyokuja akanisaidia, ndo mpaka mama akaja akanipeleka hospitali.
Hiyo tukio limetokea lini?
Tukio hilo limetokea mwaka jana. Tunakupigia simu baba, kila siku tunakupigia simu, hupokei simu kwa nini?
Kome nyinyi na mama yenu vilanga vyenu. Mje mtoke Dodoma, na kitendo cha kuwachukua kuja kuwatorosha Dodoma kuwapeleka Dar es Salaam.
Naomba niongee na wewe, ni ulitelekeza watoto ukakimbia. Usiseme hivyo. Nimechukua watoto hawasomi, ni ulitelekeza watoto. Acha kuongea uongo, muogope Mungu. Unaswali swala tano, unafunga Ramadhani. Muogope Mungu.
Kakata simu. Kakata simu jamaa mpumbavu, eti mkome na kiranga chenu. Hivi huyu mwanaume gani huyu? Yaani mtu kabisa anakaa anasema eti ukome na kiranga chenu. Kwa hiyo maana yake yani ana huruma na nyinyi kabisa. Kweli kabisa anafanya hivi. Jamani, haya maisha haya sio mazuri kabisa. Kitendo ambacho anakifanya sio kizuri hata kidogo, kwa sababu sasa hivi angalia mtoto wa watu analia, anaona kabisa kwamba baba amekuwa ni mtihani sasa. Ni mtu ambaye tena hana umuhimu wala faida ya aina yoyote. Ameona kabisa kwamba haoni sababu ya kuwa na baba, kwa sababu kama inafikia hatua baba anamwambia mtoto kabisa baba ni jamani jamani jamani. Haya maisha mbona yanaenda kasi sana. Yaani baba kabisa amekaa na akili zake timamu anasema mkome na kiranga chenu. Yaani si maneno ya kike haya kabisa. Ama nimekosea? Kwa sababu wewe huwezi kumwambia mtoto wako eti unamuuliza na kusimulia kila kitu alafu mwisho unaambia mnikome na mkome na kiranga chenu. Sio vizuri, kinachofanyika sio vizuri kabisa yani. Mimi kiukweli nasikitika sana na hivi vitu bwana huaga vinaniuma sana yani, kwa sababu mtu anashindwaje kuyajua majukumu yake. Na hapa ambacho kimeonekana ni kwamba hajakataa, si umesikia anambia sema wewe, sema wewe. Kwa maana yake alikuwa anataka wewe useme, lakini yani binti aseme mwenyewe kwa mdomo wake kuliko mimi ninavyomuuliza, ninavyomwambia kila kitu. Alikuwa hataki hicho kitu, si ndio? Yote kwa yote tayari umemsikia, ameshakataa, amesema mkome na kiranga chenu. Jamani, kama ambavyo ipo hivyo. Mama, nadhani umemsikia baba. Sogeza maiki kidogo juu kama mimi. Pole, naona machozi yamekutoka wewe, lakini pia na mtoto wako machozi yamemtoka na amelia sana. Pole pole wote. Labda sasa tuendelee pale tulipoishia. Watazamaji, sisi tunaendelea kupitia comment zenu hapa, si ndio? Tunapitia comment zenu na tunaziona hapa. Wengi mmecomment, watu wengi sana mmelalamika na mmeumizwa na namna ambavyo huyu mama kafanyiwa yeye pamoja na mtoto wake. Kiukweli ndo hivyo mazingira yalivyo, yapo hivyo, hakuna namna, hakuna ujanja kusema kwamba unaweza kumlazimisha mtu akubali. Kwa jinsi ambavyo mimi nimeona, ana watoto wawili ambavyo amewataja, sio hawa sasa, ila atakuwa na familia nyingineyo na ana watoto wawili. Hivi mara ya mwisho kumuona mume wako ilikuwa mwaka gani?
Mimi nina miaka kama 8 sijaonana naye.
Mike, sogeza juu. Miaka 8. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo ndani ya miaka 8 ni kweli atakuwa ana watoto wawili.
Miaka 8 sijaonana naye, na mara ya mwisho ameoa akiwa na watoto walishuhudia. Maana aliita kwamba watoto waende likizo Dodoma akutane nao. Mimi nikawa nimesafisha watoto wao wameenda Dodoma. Alisema waende peke yao, mimi nisiende. Nikawa nimewasafirisha. Walivyoenda hao watoto walishuhudia ana mwanamke.
Mbona anasema kwamba eti nyie ndio mliondoka na kilanga chenu Dodoma?
Kuondoka si ndo kama nilivyokuelezea, aliwatelekeza, mimi si niliwapeleka.
Kwa baba yake pale.
Nikasema watoto wenu hao hapa. Nikawa nimeondoka kuja Dar es Salaam, nilikaa mwaka mmoja. Si nimeelezea? Ndio nikawa nimerudi.
Nakumbuka.
Kwa hiyo nimerudi kwenda kuona watoto.
Kwa hiyo anaona kama ndio sehemu ya kukulaumu.
Baba yake mzazi alinikabidhi niwachukue kwa sababu walikuwa wasomi.
Hawafanyi chochote.
Shani akaa jui kusoma wala kuandika mpaka leo. Shani anafeli darasani kwa sababu ya kuchelewa kusoma.
Ase pole. Aya, tuendelee kule ambapo tulikuwa tumeishia. Mtazamaji, tumeamua tuwakuletee matukio ya moja kwa moja na kila ambacho naulizwa na watu nakuwa nakipitia kile ambacho naona cha msingi zaidi kuweza kumuuliza mama huyu, nitakuwa namuuliza hapa hapa huku mkiendelea kutazama tukio moja kwa moja kupitia Maximum TV. Na tumeamua tuanze kufanya live moja kwa moja kwa sababu tumo mnapata matukio kwa wakati na vile ambavyo mnatamani mjue, basi tunakuwa tunapitia comment na tunauliza hapo hapo. Kwa hiyo tunapomaliza hii live yetu mnakuwa tayari mna uhakika wa 100% kwenye kile ambacho mlikuwa mnatamani kujua, kwa sababu tutakuwa tumeshakiuliza pia kwa muhusika. Mama, tuliishia pale ambapo mahakamani mnaenda polisi, eh?
Polisi.
Ehe, baada ya hapo
Polisi baada ya hapo kwa ameniambia kwamba apeleke faili mbele ya mtuhumiwa mahakamani. Mimi nikawa nimerudi zangu nyumbani na mtoto wangu kwa ajili ya kuangalia afya yake. Naendelea kuuliza imefikia wapi. Basi ikafika saa siku moja nimemwona mtuhumiwa mimi mwenyewe live. Nikawapigia simu polisi.
Lakini pia kuna watu wanasema hivi, weka namba ya huyo huyo anaitwa Yohana Maswizilo, anasema kwamba weka namba ya huyo baba, si ndio baba yake pia aripotiwe, si ndio makao makuu ya polisi. Naomba itaje namba yake kama umeishika, itaje tu.
Namba yake ni 007.
Jamani, chukueni namba ambayo
Nataja namba yake ya kazi nitataja. Haina shida.
aha, sasa hapa namba yake ndio hiyo ambayo inaishia 88. Mimi naanza kuitaja vizuri namba ya huyu baba wa hii familia.
88.
Naombeni mumshambulie sana na message mpaka kule alipo, ajue kabisa kwamba alichokifanya sio kizuri. Namba ni ya Vodacom, hii ni 0753, ndivyo ambavyo namba ipo, 0753 99 11 88. Namba yake ya Vodacom naitaja tena, kwa hiyo wewe iandike pembeni kwa haraka sana. Namba yake ni 0753 0753 99 11 88, ama unaweza kusema kwamba 0753 99 11 88 99 11 88 0753 99 11 88. Ni namba rahisi kabisa, unaweza ukaichukua, lakini pia taja namba ya kazi anabandika.
Nataja na namba ya kazi ambayo huwa anabandika hapa ni F572. Namba yake ya kazi ni F572.
Yeah, kwa watu ambao kidogo wajanja wajanja, mnaweza mkamripoti huyo kwamba anafanya unyama mkubwa, anasababisha familia yake inateketea.
Namba ya polisi
Ehe, nadhani serikali itakuwa inaliona vizuri kabisa. Namba yake umeambiwa ni
572.
F572. Kwa hiyo hiyo ndo namba yake ya kazi ya polisi ambayo mara nyingi wanakuwa wameweka kifuani kwao pale. Kwa hiyo namba yake ni F572. Lakini pia namba yake ya simu ndio hiyo ambayo tumeitaja ambayo ni 0753 991188. Tufanye hivyo kwa ajili ya kuikomboa hii familia, lakini pia tuchukue namba ya huyu mama kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Kuna mtu mwingine pia ameniuliza kwamba mpo wapi, waelezee hapa mlipo.
Tunakaa Kimara Temboni.
Mike umeweka mbali.
Ninaishi Kimara Temboni.
Aha, unaishi Kimara Temboni, eh?
Kimara Temboni.
Aha, unaishi Kimara Temboni. Kwa huku panaitwaje hapa?
Shule ya sekondari Azanaki.
Asio Azanaki. Mtu atakwambia asio Azanaki, inaitwa sijui Aziaki, sijui kitu kama hicho eti. Kuna ni kama Anazaki sijui, ehe, Anazaki.
Anazaki, sio Anazaki. Anazaki.
Hiyo shule inaitwa Anazaki, sio Azanaki, inaitwa Anazaki. Kwa hiyo ukitoka huko kufika Kimara Temboni, kama umetokea Ubungo, ehe, ni mkono wa kulia kama umetokea Ubungo, lakini pia kama umetokea Mbezi mwisho ni mkono wa kushoto. Kwa hiyo kama umetokea Ubungo kulia, ukishafika tu Kimara Temboni, kuna njia moja inaingia Kimara Temboni mkono wa kushoto hivi na roundabout, sio hiyo. Unarudi ya pili huku pia na roundabout. Kwa hiyo ukiifuata hiyo kwa mbele kidogo ndio hiyo shule iko ya Azanaki. Ulizia tu shule ya Azanaki iko wapi. Ukishafika hapo mpigie simu huyu mama kwenye namba ambazo nimekutajia, lakini pia naweza nikarudia pia kukutajia. Na tunafanya hivi ili mradi mjue kila kitu kinachoendelea, lakini baada ya hapo tutarudisha mrejesho ili mradi tu mjue kile ambacho mtakuwa mlimchangia basi kimeenda kuwa sahihi. Namba yake huyu mama ili uweze kumpigia kuelekeze alipo ni 0766 84 54 13. Hiyo ni namba yake. Lakini pia ukitaka kumtumia pesa unaweza kumtumia na jina anatokea Mariamu, si ndio? Namba yake ni 0766 84 54 13. Tutakuja kuchukua mrejesho kujua mazingira yao.
Wewe mwenye kitanda kwa ajili ya mtoto wake, vyakula kwa ajili ya mtoto wake, vyovyote ambavyo unataka kumsaidia mama kwa ajili ya familia yako kwa ujumla, Mungu atakuwa amekubariki. Fanya hivyo bwana. Maximum TV ipo kwa ajili ya watu wanyonge, ipo kwa ajili ya watu ambao wanajiona hawana haki kwenye nchi, ipo kwa ajili ya watu ambao wanajiona hawana haki popote pale ambapo wapo, ipo kwa ajili ya watu wanaoishi kwa shida, kulala kwa shida, maisha yao kwa ujumla wote kwa shida. Kwa hiyo tutakuwa tuna ripoti moja kwa moja matukio, ili mradi tu mjue kile ambacho kinawagusa watu kama hawa hapa, nini kinachoendelea. Tuendelee mamangu. Ulisema kwamba tuliishia kituo cha polisi, si ndio?
Polisi pale waliniambia kwamba nitakuwa na ripoti kwa ajili ya kuangalia kwamba mtuhumiwa amekamatwa au la. Lakini baada ya hapo tumekaa, mtoto alikiwa na miezi 8, mimba ina miezi 8 mwaka jana. Nilimuona mtuhumiwa mimi mwenyewe maeneo yale yale tulikuwa tukiishi, alipita. Nikawapigia simu polisi, nikamwambia njooni, mtuhumiwa ameonekana yeye mwenyewe anatembea.
Wapi huko?
Tulipokuwa tukiishi Kimara.
Kwa hiyo maana baada ya muda kumbe alirudi tena mtaani.
Alirudi. Baada ya kuwa sisi tunaambiwa kwamba yeye anatafutwa, tusubiri. Kwa hiyo ilipita kimya kama miezi 3. Ilipopita kimya kama miezi 3 ndo akawa amefanyaje? Amekuja mtaani. Nikawapigia simu polisi. Nilipopigia simu polisi wakaniambia tuna kikao. Na ni mpelelezi wangu wa faili. Nililia sana kwenye simu, nikamwambia hivi, naomba mjitahidi leo mfike. Hawakufika. Baada ya siku 3 ile kijana akawa ameondoka tena kurudi maeneo anayojificha. Sasa ndio wakawa wanahitaji kufika pale kwenye eneo la tukio, hawakumpata. Hawakumpata kabisa, akawa ameondoka tena. Tukawa tunaendelea kuviziana viziana hivyo hivyo kwamba tutapata taarifa kuhusu ile kijana. Hatimaye siku zikaenda, imefika saa ya kujifungua mtoto hospitalini. Wakaniambia mara ya mwisho nimempeleka kliniki, wakaniambia kwamba hana damu vizuri mwilini mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo nikawa nanunua vifaa vya kumpa damu, maji na ni dawa za kumpa damu, naendelea kumpa. Imefika mwezi huu hapa wa 3 ndio mtoto amejifungua. Katika kujifungua huyu mtoto nilimpeleka hospitali usiku, uchungu umeanza kumuuma hapa ndani, nikamwandaa, tukatembea mpaka kituoni, nikatafuta usafiri wa bajaji, nikampeleka hospitali Kimara. Kufika pale akapimwa uchungu, akasema njia imefunguka sentimita 1. Wakasema mama unaweza kuondoka. Sikuweza kuondoka sababu ya hofu ya mwanangu ni mdogo sana. Nilikaa pale pale hospitali. Basi
Tumbo lake lilikuwa sio kubwa sana la kawaida.
Ni kubwa kwamba mwili ni mdogo, yani inaonekana tumbo, mwili hakuna.
Kuna picha zake?
Hapana, sikufanikiwa kumpiga picha. Basi wakawa wameenda kumpima kule na nini. Dokta mmoja alimwangalia akasema mtoto hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, kwa hiyo anaandikiwa operation apelekwe Muhimbili mdogo, si Muhimbili ndogo, si Mloganzila. Basi nikawa nawaza kwamba kiuchumi siko vizuri, akipelekwa Mloganzila mimi nitafanyaje? Kiuchumi siko vizuri kuhusu mtoto, nikawa naomba tu Mungu anisaidie. Basi huyu mtoto sasa imefika kesho yake ambayo ilikuwa Jumamosi saa 12 asubuhi akawa amejifungua mtoto wa kwanza. Nesi akaniambia hongera mwanao amejifungua mtoto wa kiume. Nikashukuru Mungu, lakini huyu nilipoenda kumuona tumbo lake lilikuwa bado limevimba, limejaa. Nikasema unawezaje kuzaa alafu tumbo lako bado ni kubwa?
Maana kumbe alivyojifungua mtoto wa kwanza tumbo bado lipo.
Nikasema mbona tumbo lako bado hawajakukamua? Bado una uchafu tumboni? Hapana mama, analia tumbo. Nimeleta chakula hakula. Nimerudi saa 6 mchana nakuta kile chakula kiko pale pale, analia tumbo.
Wakati amejifungua yule mtoto wa kwanza alijifungua ilikuwa saa ngapi?
Asubuhi saa 12.
Asubuhi saa 12.
Basi
mpaka saa 6 mchana bado analia tumbo.
Analia tumbo. Nikasema hapana, madokta wote na manesi wameingia kule kwenye upasuaji, wengine wanazalisha. Kwa hiyo sikupata mtu, nikakaa pale hospitali mpaka saa 8 mimi mwenyewe. Nikakuta sasa manesi wameanza kuja kutoka kule wanakozalisha. Nikasema nesi nisaidie kuona mwanangu analia sana tumbo. Ikiwezekana apelekwe ultrasound. Wakasema ultrasound 15,000 achekiwe. Nikasema sawa, hapo sina shilingi 10, ninafanya tu kwamba Mungu nisaidie. Dada wa chumba cha chini akanipa 20,000, mkaka wa hapo ni mwalimu akanipa 10,000. Nikamwambia nitawarudishieni. Ikawa kama ni 30,000, nikapeleka ultrasound 15,000. Wakapima mtoto, wakasema mtoto ana mtoto ndani ya tumbo. Ikawa tena ni maajabu, akarudishwa tena kuzalishwa. Amerudishwa kule kuzalishwa, sasa kile kiumbe kimeshachoka, amezaa mtoto hali, kapelekwa huko ndani hali, wanafanya namna ya kumnaniliwa hali, hapana.
Wakasema mama, unachukuliwa na ambulance utapelekwa hospitali nyingine.
Wakati huo mtoto wako kashazaa tayari, watoto wake wote wawili.
Wote.
Na ni njia ya kawaida kabisa.
Nikaandaliwa sasa pale. Nikasema Mungu, heka heka zimeanza. Nikaandaliwa na ambulance hapa, tunaondoka tena na hao watoto wawili na huyu mwingine aliyezaliwa ambaye ali sasa. Akashughulikiwa huko, tukaenda tukapokelewa tena Palestina pale. Wakasema kwa nini kukupeleka naniliu Mwananyamala wamekuleta huku? Wakanipokea, wakamuingiza huko ndani yule mtoto ambaye alikuwa ali. Kweli kufika kwenye saa ngapi hivi kaka kamelia. Lakini nesi akaniletea taarifa akasema mtoto amechoka sana. Ni Mungu tu. Huyu mtoto amechoka wa kike yule. Na alikuwa na mwili kuliko hata huyu. Lakini akawa amechoka. Yaani basi nesi akasema hivyo hivyo tu tuombe Mungu. Basi mimi nikawa nimerudi nyumbani kwamba nashukuru Mungu mtoto sasa anaendelea vizuri. Akawa nesi akasema mtoto hana damu. Mama jitahidi tufanye namna mtoto apate damu, hana damu. Hapo nafanyaje mtoto hana damu? Mimi sina shilingi 10. Na hata balance nilikuwa nayo ndio hiyo. Nimemaliza. Basi Mungu si Asumani, nimehangaika katika hizo siku zote. Kakao kamefikisha kama wiki kanaishi. Hiyo siku sasa nimerudishwa hapa nyumbani. Nimekaa kama siku 2. Kakazofika kabisa kale katoto.
Lakini wiki nzima ambayo alikuwa anaishi alikuwa anapatiwa huduma zote. Anyonyi wala nini?
Kipeo kunyonya hakavuti maziwa kwa yani ipasavyo. Basi kwa sababu kule hospitali walikuwa wanampa sijui anaita maji ya nini, wenyewe wanajua, ndio yalikuwa anampa kuishi. Basi tumefika kamekaa kama siku 5, siku ya 6 ile tumerudi hospitali. Ndio kakawa kamefariki.
Alifariki hospitalini.
Fariki hospitali. Nimefika pale nesi akasema nilijua tu tarudi kwa hali ya huyu mtoto.
Na kwa nini wenyewe walikubali kukuruhusu kumtoa aliyakuwa kwa sawa?
Kalionyesha kukaa vizuri ndani ya zile siku. Kwa hiyo alileta matumaini. Na mimi nikaomba, niliomba pia kutokana na hali yangu ya uchumi, ile nenda rudi nenda rudi siwezi. Nikaomba kwa sababu anaendelea vizuri, naomba niende naye nyumbani. Sio makosa yao. Wakawa wameniruhusu, akasema kwa sababu anaendelea vizuri, basi ndo hali ikaja ikabadilika. Kakawa sasa ndo wakasema mapafu yake hapumui vizuri na nini. Hakuchukua hata masaa 4 kakawa kamefariki. Ndio tukawa tumebaki na huyu mmoja hapa ambaye ni wa kiume.
Pole, inaweza kuwa Mungu pia na makusudi, si unajua?
Ndio tukawa tumebaki na huyu wa kiume ambaye anaitwa Wisdom.
Hilo jina hilo lilianza janzaje?
Wisdom nimemuita kwa sababu nimewaza vitu vingi, changamoto nilizopitia mimi, mateso, kuhangaika, nimeishi kwa kuomba. Hata hivi ninaishi hapa ndani kuna watu ndio wananisaidia. Mpaka yani kuna watu wanaonisaidia wanaonifahamu mimi. Mimi sina kazi, siwezi kutoka, mtoto huyo hajui kulea mtoto. Kuna wakati nasema mama sina maziwa. Ninahangaika na waza. Kuna watu wanaosimama na mimi mpaka sasa. Mwenye kunirushia 20,000, 10,000 ndo maisha yangu. Kwa hiyo ninasema nimemuita Wisdom kwa sababu niliona tu kitu katika maisha kinachofaa ni hekima na kumwomba Mungu. Ndio maana nimempa jina la Wisdom. Pia ni shukrani yangu kwa Mungu. Sikutegemea kama mtoto anaweza kazaa kwa njia ya kawaida watoto wawili. Ilikuwa ni operation. Sikutegemea mambo mengi na nilijua tu kwamba mtoto wangu aidha atakufa kwa sababu ni mdogo, nguvu hana, damu hana. Yaani mpaka kuishi hapa ni Mungu. Mimi ninaishi kwa kumshukuru Mungu, maisha yangu ni muujiza. Ninaishi kwa miujiza, naishi kwa kusaidiwa na watu. Kwa ndio maana nilikaa nikafikiria, nikashika Biblia nikasema nimuite jina gani? Nikaona nimuite Wisdom.
Kuna mtu mwingine pia hapa anaitwa Binti Mrisho ananiambia, Kaka Zahiri, tunaomba umuulize kuhusu kwenda kliniki. Je, alikuwa anaenda au alikuwa anakaa tu mwanao?
Tunaenda home zote na nilikuwa naambiwa mtoto hana damu. Nikawa nanunua losana ile nachemsha nampa, nanunua na ile maviazi ya damu nachemsha na kamua nampa na kunywa.
Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sada Nasoro. Huyu Sada Nasoro bwana anasema hivi, tarehe ya leo nitaiandika sehemu, maana nimelia sana. Watu wamelia sana, wamesikitika namna ambavyo mmepitia sana, wamelia kupita kiasi. Usije ukahisi labda upo peke yako tu unalia, lakini ukweli ni kwamba watu wamelia sana, si ndio? Lakini pia tunataka tujue sasa maisha yenu kwa ujumla, toka mwanao amejifungua mpaka sasa hivi, huduma za mtoto zikoje zikoje? We pia hapa najua umekaa tu nyumbani, lakini kuna ukiachana na vyote ambavyo vinaendelea hapa nyumbani, unajishughulisha na kitu gani? Tusimulie tu vyote tujue. Tujue hapa, je, mnalipia kodi shilingi ngapi, anawalipia nani?
Mimi kodi hapa ninalipa chumba shilingi 40,000, yani 80 kwa mwezi.
Wakati naanza kuja hapa, kwanza nilikuwa na tukio la kutolewa vitu nje. Maana nilipokuwa naishi nilitolewa vitu nje, nikawa sina kodi. Huyu mtoto akiwa mjamzito. Huyu mtoto akiwa mjamzito nitolewa vitu vyote nje. Nakumbuka. Hapo sasa, yani ni mwaka jana nilipotolewa vitu nje, ilikuwa mwezi wa 9 wa 10. Kwamba wako umeisha kukaa hapa na tulishakupa taarifa na mtoto wako ana mimba, utopata kodi ya kulipa. Nililala nje pale na nyumba ilikuwa imefungwa. Ndipo nilichukua tu ya kuwatafuta watu wanaonifahamu mimi. Nina watu ambao walikuwa wananifahamu. Nikawa nimewaelezea, jamani, situation yangu ya maisha 1 2 3. Hawakuamini. Nikawa napigia mmoja mmoja, njoo nyumbani. Njoo nyumbani. Wakakuta nimetolewa vitu vyote nje, niko nje. Basi
Kuna mtu mmoja pia akaniuliza swali hapa, ananiambia kwa hiyo sasa hivi umerudi kwenye dini yako ya Kikristo?
Mimi sasa hivi ni Mkristo, nimeokoka na mpenda Yesu. Niliona kwamba ni aliyenisilimisha, yani ni kama alikuwa anataka kuniua au kuniweka kwenye shimo. Sikuona thamani ya kuendelea kuwa Muislamu. Japo nimepiga ushungi, nimevaa hivi kujistiri, lakini mimi nimeokoka na watoto wangu wameokoka. Pamoja na magumu nayopitia, pamoja na kudhalilika. Ukisoma katika Biblia, Ayubu anasema pamoja na magumu nayopitia, iko siku nitatoka niking'aa kama dhahabu. Na ilifika saa Ayubu alishinda. Biblia inasema Ayubu alipata watoto wazuri kuliko aliowazaa mwanzo. Ayubu alikuwa tajiri zaidi ya utajiri wa mwanzo. Mungu alimuinua zaidi. Nina imani Mungu huyu anayempa mtoto huyu kuishi, aliyempa kujifungua. Ninasimama na imani, ndio maana nimekuambia maisha yangu ni muujiza, mimi mwenyewe ni muujiza. Watoto wangu wanakula hapa ni kwa muujiza. Pana siku naamka sina shilingi 100, anasema mama njaa inauma. Ninashika Biblia namwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Mimi sio mzembe, mimi sio malaya. Mungu najua ninapita katika hii hali, wala uzinzi sina. Ninanyanyuka, nikitoka nashtukia mtu kanipigia simu, nimekutumia 20,000 hapo, wanakula. Unaona hizo karanga? Ninakaanga hapa, wapangaji wenzangu wanajua. Unakuta mtu nipimie za 500, mia ngapi, napata 2000, tayari unga, tayari mchele, tayari mkao 1000. Ndivyo ninavyoishi. Nimeokoka na mpenda Yesu na sitamwacha Yesu. Hata nidhalilike vipi. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi, pamoja na hii shida yote. Iko siku nitang'aa kama dhahabu. Iko siku hata huyo Idi anayenidharau sasa hivi ataniheshimu, maana watoto walioniacha nao ni wenye akili. Kama huyo mkubwa sasa anafaulu kila siku, anamaliza shule, amewakataa, lakini iko siku atawapenda. Maana ajui hatima yao baadaye Mungu aliyoiweka ni kubwa sana. Hawatakuwa kwa mateso siku zote, iko wakati Mungu ataheshimisha. Ndio maneno yangu hayo. Ninaomba tu Watanzania wenzangu wanisaidie nitoke katika hii hali. Mtoto anaenda kufunga mwezi, maana na wiki 3 sasa. Nitaka nipate chochote cha kuweza kufanya. Akishafunga mwezi nitakuwa natoka nimemwandaa, namwachia mtoto naenda kutafuta chochote, kwa sababu siwezi kukaa katika namna hii. Ninalipa kodi ya nyumba, nalipa umeme, maji. Na kwa siku ninatumia kama ndoo 5 kwa ajili ya kufua, kufanya usafi, kwa ajili ya kumwandaa mzazi akae katika hali ya usafi. Kwa hiyo mimi naomba yoyote aliyesikia sauti yangu, chochote atakachoguswa na anisaidie. Mbali na kuangalia kwamba nilizaa na polisi, polisi ndio huyo nilizaa naye, ndiye huyo amenidharau, ndio huyo hana shida na mimi. Na mimi ninamshukuru Mungu, namuombea Mungu ambariki sana. Ninajua sio yeye, ni mapepo. Iko siku atakumbuka familia yake. Anaweza hata asipokumbuka, Mungu tu ampe neema aendelee kuishi, ambariki. Mimi ndio maisha yangu ninayoishi kaka, sina mume, ni mimi na watoto wangu hawa, na huyu mwingine yuko shule anakuja mwezi wa 5 anamalizia mitihani sasa.
Somei kumbe hapa eh?
Hapana, anasomea Geita kwa mdogo wangu. Na hapana, nasomesha mwenyewe.
Kwa anasomeshwa na mdogo wako?
Pale anakaa tu. Kwamba wanamsaidia labda kula akitoka midterm. Mdogo wangu anachonisaidia ni zile nauli anazomtumia. Mimi ni ndiye ninayelipa karo. Mara ya mwisho hata hela matumizi kuna mtu alimtumia. Kuna mtu aliniambia naomba namba ya mwanao ya shule, kama amemtumia pesa matumizi kwamba hali yangu sijiwezi.
Ushakuhojiwa na TV yoyote?
Kwa kweli sijawahi kuhojiwa na TV yoyote.
Na nimezunguka Wasafi, nilienda sikupata msaada, sijui kwa TV Harmonize nilienda.
Harmonize hana TV.
Sijui ni nini pale Nilienda pale kwake getini, wakasema andika barua, sikupata chochote.
Ulifanya, ulienda wapi? Barua uliandikia, ulimwandikia nani?
Wanasema andika barua uiache hapa, ataisoma sijui nini, lakini hamna maelekezo yote niliona, wala simu, sikuona simu yoyote. EFM niliwatafuta nikawatumia na video yangu navokaa navodhalilika, wakaishia tu kusema kwamba mimi najiweza. Ndio jibu walinipa kwamba wenyewe wanasaidia watu wasiojiweza, mimi najiweza. Nikashukuru, nikasema kweli najiweza, maana nina mikono miwili na miguu miwili. Nilishukuru. Kuna maneno mengine mtu anaweza kukwambia anapanda mbegu ya kitu ambacho kinafanyika baadaye. Waliniambia vile, mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu walitambua kwamba ninaweza. Nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni watu wengi wamepata taarifa zangu. Ni nyie sasa ndio nimeona kwamba ni wepesi. Mmefika hapa kwa wepesi. Hata nimeshangaa uliponiambia tuko Temboni. Sikutegemea, nilijua tu ndo wale wanaosemaka tutakuja, tutakuja. Mimi nimeshangaa sana. Kisha maneno mabaya, kuna vitu vimebaki katika akili yake. Kuna vitu tu vimebaki kwenye akili yake kwa ajili ya familia yake. Kwa uzembe huu wote uliofanyika ni mazingira mabaya niliyokuwa nikiishi na watoto. Lakini ningekuwa naishi na mwanaume mtu angeogopa kufanya hichi kitu. Hata kijana alibaka mwanangu akijua ni mwanamke tu atanifanya nini? Ehe. Na kingine ninachoongea ni kuhusu Rudiaeli Mali. Rudiaeli Mali huyu ni baba wa huyo kijana Meshaki. Ninasema hakika Mungu anakuona Rudiaeli Mali.
Kuna mtu mmoja hapa anaitwa Adam Kisheta amesema hivi, huo ni ubabaishaji dhahiri. Ulizia vizuri kuhusu hilo, usimlaumu mwanaume, kuna tatizo. Umeona? Ana mke wake amemchiti, amemsaliti, amemfanyia chochote. Kosa lake kubwa ni kuitelekeza familia yake. Kwa sababu hata kama angekuwa na chuki za masuala ya kimapenzi, haina sababu ya kuwahukumu na watoto kwa sababu ya chuki zao binafsi za kimahusiano. Kwa hiyo basi kiufupi ni kwamba ndugu yangu, nimemwambia unawafahamu familia yako, akasema siwafahamu kabisa. Kwa watambui. Kwa hiyo maana hilo ni kosa la pili tena lingine, kutokuwatambua watoto wake na kutelekeza familia yake. Na huyo ni mke wake halali wa ndoa kabisa. Kwa hiyo brother, jamaa na makosa 100% ya singiziwi wala kusema kwamba labda analaumiwa kwa sababu eti sijui Kristo na moja na hata asiyekuwa na dini. Sababu unapomsaidia mtu mwenye matatizo maana yake umeweka kwa Mungu, kesho yako itakuwa bora zaidi. Bila kujali ana swali ama aswali, bila kujali ni mtu mcha Mungu ama sio mcha Mungu, bila kujali anamtambua Mungu ama hamtambui Mungu. Yaweza kuwa kupitia mchango wako utamfanya awe karibu zaidi na Mungu ambaye ni wa ukweli kabisa. Kwa hiyo basi, wakati unamtumia salio huyu mama, usitume kwa kutumia jina kwamba huyu ni Muislamu au usitume kwa kutumia jina kwamba huyu ni Mkristo. Sema hivi, namsaidia ili na mimi Mungu wangu aje anistiri mbele yangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe msaidie kwa sababu unaamini kwamba kupitia sadaka yako unayoitoa kwa huyu mama tayari ni hazina mbele za Mungu. Yaani hiyo ni kwa Muislamu, ni kwa Mkristo. Kwamba jinsi ambavyo unajitolea kuwasaidia watu ndivyo ambavyo unajiwekea hazina kubwa mbele ya Mungu. Ipo siku utakuja kuyakubali haya maneno ambayo nayasema, kwa sababu si tunapita tu hapa. Tunapita tu. Sehemu na makazi yapo sehemu nyingineyo huko ambapo ndo Mungu ametuwekea kama siri baada ya kuyaacha ya maisha ya duniani. Kwa hiyo tumsaidie mama kama tunamsaidia Mtanzania, kama tunamsaidia mtu ambaye ana mazingira magumu, kama tunamsaidia binadamu mwenzetu, ili asife njaa, asidhalilike, asifanyiwe ukatili ambao anafanyiwa. Kwa mfano wewe jiulize swali tu moja rahisi. Hivi paka mtu anafikia hatua, yani mtoto wake kashabaka, akaona tunamudu sasa huyu, anakuja anamfuata pa binti, anaenda kumwekea dawa sehemu za siri, lakini pia na kumnywesha. Lakini bado hawajaridhika hapo, wamekuja tena wakaja akamchukua anampeleka hospitalini wakamtoe mimba kilazima. Yaani maana yake wanaona kabisa kwamba kama vile wameshamtawala huyu mama kwa sababu hana mtetezi. Lakini cha pili, wameona wanamudu kivyovyote, yani kiasi kwamba maskini tu huyu hana chochote, huyu tunamudu tu. Ndicho ambacho amekifanya. Ukizingatia kweli maskini mama watu ni maskini, mazingira yake ukiangalia haya hapa, analala chini na watoto wake, kula yao ni tabu, hawajui hata leo hii mpaka sasa hivi tunaongea tumetumia lisali moja dakika 42, baada ya hapa watakula nini? Umeona? Kwa hivyo ndivyo ambavyo mazingira yapo. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika cha haraka haraka hapa ni kwamba tunatakiwa tumsaidie huyu mama. Mama, tuambie, baada ya mazingira yote ya mwanao kujifungua na kila kitu ulishatusimulia, si ndio? Mpaka leo hii amempata mtoto. Ulituambia pia unalipia shilingi 80,000 hapa na wewe ndio unapambana kwenye kila hatua. Nataka nijue huduma za huyu mtoto pia mnazipata kwa msaada wa majirani ama ikoje?
Huyu toka amejifungua sina jirani kwamba nategemea msaada wake. Majirani ndio nimekuambia kwamba walinisaidia wakati anajifungua, hata leo sijawapa pesa zao. Niliwaambia nitawapa. Kuna wakati wa kujifungua nilikuwa sina kitu, ikabidi niazime baadhi ya pesa kununua vifaa vya kujifungulia. Basi mimi kwa kweli naishi kwa muujiza, siwezi kusema kwamba nategemea mtu. Mimi naishi tu kwa muujiza, kwamba ni kama hivyo kwamba akipatikana mtu ananifahamu, akinikumbuka kwamba mtoto anaendeleaje, ndio kama hivyo. Kuna nimekutumia 5,000 hapo, nimekutumia 10,000 hapo, ndio hivyo ninavyoishi. Na sipendi kuishi hivi kwa kuombaomba, sipendi. Kwa sababu mimi bado nina nguvu, mimi bado ni kijana. Ni situation za maisha tu na kuzaa mapema. Mimi bado nina nguvu, naweza kutafuta pesa na nikatoka katika hii hali na nikapiga mbio za hatari. Lakini nimekamatwa kwamba mtoto amejifungua, ye mwenyewe ni mtoto, hana nguvu, hajui vitu vingi. Ni mimi ninayetazamia kwamba nimwangalie mtoto akae vizuri. Akifunga hata mwezi mmoja, ajue kushika mtoto vizuri. Sasa hivi kana wiki 3. Nianze kutoka, ninaingia na chochote kuokota shilingi 100. Sipendi kukaa nyumbani. Na nina imani tu Mungu atanisaidia nitatoka katika hii hali.
Haya, sawa. Watajie namba yako tena.
Namba yangu ya simu ni 0 07 66
Haujaishika. Achia tu, endelea kuongea.
07 66 50 84 07 66 84 54 13.
54 13. Na jina?
Mariam Stefan.
Jamani watazamaji, chukueni namba yake. Namba yake ni 0766 84 54 13. Narudia tena, namba yake ni 0766 84, si ndio? Lakini pia 54 13. Ukichukua namba hii ukampigia, utakuwa umemsaidia sana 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 kwenye yale magumu ambayo anapitia. Lakini pia humu ndani hakuna chochote kinachohusiana na mtoto. Naombeni kama utakuwa na uwezo wa kununua hata kile kibeseni cha nguo za watoto, si ndio? Ehe, vinakuwaga vina bei sio kubwa sana. Vinauzwaga 70,000, vingine laki, inategemeana na size ambavyo unataka. Mnunulieni mtoto bado mchanga, bado kabisa. Lakini pia tumnunulie vitu vile vya watoto, masuala ya nini zile lishe za watoto, si ndio? Au bado hajaanza kunywa huyu? Bado anatakiwa endelee kunyonya kwanza. Tumnunulie tu vitu jamani. Nadhani mnafahamu mazingira, tazama jinsi yalivyo hapo. Hichi ndio chumba ambacho wanaishi hawa hapa, yani hawana kinginewe zaidi ya hapa. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa faida ya huyu mama pamoja na mtoto wake. Namba tumeiweka hapo chini, tutarudishia mrejesho kwenye yale yote ambayo yanaendelea juu ya hii familia. Mimi naona kwa sasa hivi hapa tunatakiwa tujue zaidi kwenye upande wa kituo cha polisi. Mama, mpaka leo hii tunavyoongea mimi na wewe hapa, kituo cha polisi imefikia waje? Yani ili kuweza kuipeleka, kwa sababu tuambia kwamba yule mtoto ameshakuja hapa mjini na ndio ulipokuwa umeishia.
Nilimuona mwaka jana kati huyu hajajifungua mwezi wa 10, nikawapa taarifa, wakasema bado kuja kumkamata. Walikuja muda ambao sio, akawa ameshaondoka tena, hawakumpata kwenye ile nyumba. Basi wakaendelea hivyo kuviziana viziana hivyo, kuwa na mvizio wanamuinda, hawakufanikiwa. Mimi nilihama ile maeneo kwa sababu walikuwa wanamuinda mwanangu sana kwenye kumtoa mimba, na mara ya mwisho nikawakuta wako bochi na mtoto wangu. Niliingia kwenye chumba cha dokta, mimi hapo nilikuwa sijaongea. Niliingia mimi kwenye chumba cha dokta, dokta akaniambia chukua mwanao uondoke hapa. Aliletwa kwa ajili ya kutolewa mimba. Basi nikawa nimemchukua mtoto nimeondoka naye nyumbani. Kwa hiyo ile familia niliamua kuwa nao mbali kwa sababu ya kuhofia mazingira ya mtoto, hata atakayezaliwa siwezi kuweka ulinzi kwa sababu maisha yangu mimi lazima nitoke nitafute riziki, nikaamua kukaa nao mbali. Ndio maana nilihama nikaja kuishi huku mbali. Unaona?
Lakini pia ulishawaambia kwamba baada ya mtoto wao kumbaka binti yako amesababisha ujauzito, na wenyewe wana taarifa hizo kwamba tayari kashajifungua.
Mfungue. Hapana, mimi sikuwapa taarifa.
Walikuwa wanajua kwamba binti ana ujauzito, lakini kujifungua wanafahamu.
Nitamka kwenye faili miezi ya mimba kila kitu, kwa hiyo walikuwa wanajua. Pana siku kuna mtu ananifahamu mimi, alikutana nao akamuuliza, akamwambia ni kweli tumejifungua, mtoto ndo huyo hapa, kwamba wamezaliwa watoto wawili kule. Yule mmoja alikuwa hajafariki. Waliambiwa na yule mtu, maana alikuja kutuona. Akasema nimekutana nao wakaniuliza, nikamwambia ndio mmejifungua watoto wawili. Wakashangaa sana kwa sababu kwao kuna watoto wawili mapacha. Kwa hiyo kikawashangaza hicho kitu. Kule kwao mapacha ni wakubwa, mwanamke na mwanaume, na huku nako wakazaliwa mwanamke na mwanaume.
Pacha ni kwao.
Kwa hilo jambo liliwashangaza, lakini hatujawahi kuwaona wala wakinipigia simu wala nini. Sijawahi kuona wakinitafuta.
Tunataka tujue hitimisho sasa juu ya hilo kesi kwamba unaendelea nayo ama
Hitimisho la kesi, mimi nilikuwa kweli nilikuwa sijakata tamaa juu ya hili swala kwamba mtoto wangu akikomaa Nilitaka nirudi kwenye ile kesi kwa sababu mimi sikufuta kesi. Nilitaka nirudi kwenye hiyo kesi kwa ajili ya kutetea haki za huyo mtoto, maana ana haki zake na binti yangu ana haki zake. Ndio hicho kitu nilikuwa nataka, kwamba mtoto akishakomaa, akikaa vizuri, akiweza kukaa vizuri, huyu binti yangu aliyejifungua nirudi naye kituoni, nitoe taarifa zote, kila kitu kiendelee sasa, kwamba kama nimtumia atafutwe kwa namna gani.
Sasa watu pia wamesema kwamba je, utahitaji mwanasheria labda kama ambaye ameona ili swala na ameguswa na habari yako, anahitaji kusaidia, sababu hauna pesa maskini, hauna uwezo, umetumia gharama nyingi sana, lakini mwisho wa siku hauna uwezo, umeishiwa na pesa. Labda kama kutakuwa kuna mwanasheria anataka kulisimamia swala lako, hususan hii kesi yako ikaanza upya tena na ukapata haki yako ya msingi kabisa. Na bahati nzuri tuna rais ambao wanachapa kazi. Ilitoka rais wetu ambaye tayari ni hayati Magufuli JPM, lakini sasa hivi tunaye mama yetu Mama Samia, si ndio, ambaye ndio rais wetu, na naona msimamo wake ni mkali sana kuhakikisha watu wapate haki na kesi za kijingajinga zifutwe na kesi ambazo zimewekwa wekwa inabidi hukumu zitokee, na baada ya hapo sheria ichukue mkondo wake. Nadhani hili pia yeye analiona na watu wake pia wengi watakuwa wanaliona sasa hivi hapa, si ndio? Je, unahitaji mwanasheria?
Nahitaji mwanasheria anisaidie hata kwa huyu baba wa hawa watoto. Naomba tu watu wanaoweza kunisaidia wanisaidie kwa uwezo wanaoweza. Kiukweli niko serious, naomba tu wanisaidie. Sijafurahi na hichi kitu kwa sababu wao wana maisha mazuri, wanamiliki mabaa, magereji, mimi nadhalilika hapa na huyu mtoto, na mtoto ni wa kwao. Na walizaliwa wawili mapacha na wengine wanao wawili mapacha, na hilo jambo liliwashangaza kwa sababu walikuwa wanafuatilia taarifa zangu na walizipata. Na watoto mapacha mimi kwenye familia yangu hatuna mapacha.
Mapacha ni kule kwao.
Huyu mtoto na wao walithibitisha kwamba kule kuna mapacha, na mimi nawafahamu, niliwaona wa kike na wa kiume wapo, na huku wakazaliwa wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ni Mungu aliamua kuweka hiki kitu wazi kwamba kwa nini wanakataa na kitu ni cha kwao. Unaona? Ndio hicho kitu mimi ninachoongea kwamba naomba tu wanisaidie. Wasiache, kama kuna mwanasheria naomba anisaidie, maana mimi nataka haki za mwanangu na huyu mtoto apate haki.
Haya, sawa bwana. Jamani, nadhani watu wameshasikiliza yote juu ya huyu mama na familia yake. Kwa leo hii si tutaishia hapa. Naombeni mumchangie sana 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 kupitia namba ambazo tumeziweka hapo chini kwa ajili tu ya mtoto wake, lakini pia kwa ajili ya yeye pamoja na wote ambao wako hapa. Lakini pia kwa wale ambao ni wanasheria na mmeguswa, mnatamani kuweza kuisaidia hii familia, naombeni muungane na huyu mama bila gharama yoyote. Mumsaidie, mumsimamie kesi yake ili mradi tu aweze kupata haki za msingi kabisa za mtoto wake kufanyiwa vitendo vyote. Lakini pia naombeni tumsapoti kuhusiana na kuripoti yule askari ambaye ametelekeza familia yake, ameenda mbali kabisa, hataki kusaidia familia yake, tumripoti ili mradi tu basi maisha mengine yaendelee. Tunatamani kumuona binti anasoma, tunatamani kumuona anaendelea vizuri na maisha yake, ikiwemo tena pia mtoto wake kuendelea kulelewa katika mazingira mazuri. Tunaombeni muweze kufika hapa nyumbani kwao, ni Kimara Temboni. Ukishuka kwa mkono wa kulia kama utokea Ubungo, mkono wa kulia pale kufika Kimara Temboni, ulizia shule inaitwa Azanaki. Ukishafika Azanaki pale, mpigie simu mama, namba yake tumeshaitaja sana, tuichukue, mpigie, utampata vizuri kabisa. Naombeni mumletee chakula. Hakuna chakula chochote. Ukiwa na uwezo wa kununua mchele kilo 10, 15, 20, 30, mleteni. Mimi kesho nitakuja kufanya mrejesho. Najua habari ni kubwa na ndio maana tumetumia muda mwingi sana kuizungumza hapa. Anahitaji huyu mama asaidiwe sana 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 sana. Lakini pia wasamee wale wote ambao walikwambia kwamba habari yao wewe unajiweza. Kwa sababu unajua hata ulivyokuwa unaeleza kwenye simu inaonekana ni rahisi tu, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwa kina zaidi, dogo waga nilifanyaga la kuwa kubwa, maana yake ndio maana nikaja kujua mengi zaidi, si ndio? Bila kukuuliza maswali mengi, lakini nilitaka tu kujua kwamba binti ana miaka mingapi? 13. Nilivyojua miaka 13, iwe una maisha hauna maisha, na kila sababu ya kutangazwa na kusaidiwa, si ndio? Hicho ndicho ambacho mimi nikiangalia, mimi sijaangalia kama kupata habari kamili. Kwa hiyo kuwa na amani, tumeshafika hapa na watu wameguswa sana. Nimeona comment nyingi sana zimetokea hapa ambazo watu wanazungumzia swala la mwanao. Lakini pia nadhani baada ya sisi kumaliza hapa, watu watakupigia simu, watakuchangia pesa, watakuchangia chakula. Lakini pia niwasisitize tu jamani, tuwachangie sana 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 ili maisha yao yaendelee vizuri. Ukiwa na uwezo wa kuwanunulia maharage, waletee kilo size yoyote utakayoweza. Wewe unaweza kilo 1, 2, 3, waletee nyumbani kwao, ni karibu sana. Lakini pia ukiwa una uwezo wa kuwanunulia labda unga, wewe waletee tu, ili mradi japo hata wapumzike kidogo, huyu mama awe kidogo ana furaha. Ukiwa na uwezo wa kuwatumia pesa, watumie tu. Nitahitaji namba tena kwa mara ya mwisho, ili mradi tu iwe rahisi kuweza kuwasaidia. Hicho ndicho ambacho mimi nakiona. Labda binti, wakati nataka kwenda kutaja namba, wewe una lipi la mwisho la kuambia watu wote ambao wanakutazama sasa hivi, wasisitize tu waweze kukuchangia?
Jifunike wewe hivi. Mtoto anapata.
Anapata hela kwa
Aya, unaambiaje?
Kwa kweli mkitusaidia na wengine mkafika hapa mkashuhudia kabisa na wengine mkaja hapa Temboni. Kwa kweli Mungu kama ishivyo anatuumba na ikifika saa yake anatuchukua. Mungu awabariki sana. Mungu aliyemchukua rais wetu Magufuli, huyo huyo ndiye atakayetutoa katika hii shida.
Unaona?
Ndo nyie watu Mungu aliyewainua hata kusikiza hii taarifa ni Mungu. Kila mtu aliyesikiza hii taarifa, Mungu awabariki sana. Kila mtu aliyelia na kuguswa, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na mimi ninawaahidi mkinisaidia tukatoka katika hii hali, nawaahidi nitarudi shule na nitasoma kwa juhudi na kwa bidii ili nije nitetee haki za wanawake wanaoteseka duniani. Nitasimama katika dawati la wanawake polisi. Nawaahidi kwa hilo kwa Tanzania. Mungu awabariki sana sana.
Haya basi, kwa sababu tumeongelesha sana, alafu najua ramani za kula hazieleweki, hiyo 20,000 tuanze nayo bwana kwa leo.
Mungu akubariki.
Mimi nadhani inatutosha. Amina. Nadhani kwa leo hii ina uwezo wa kutununulia msosi, japo hata mle nyama leo hii bwana, sawa? Kuleni nyama, ehe, pikeni wali, pachangamke hapa, wekeni vitu vizuri, kunyweni soda. Mimi naamini kuanzia leo hii Mungu atawabariki na haya mambo yataenda kama kawaida, sawa eh? Tuendelee kusimama vile ambavyo tunaamini, imani yako endelee kusimama hapo hapo. Mungu ni huyo mmoja. Mungu wa Mkristo, Mungu wa Muislamu ni Mungu huyo mmoja, tofauti majina tu, si ndio eh? Ila Mungu ni mmoja tu, kwa sababu uzuri tunayemwabudu ni yule aliye juu, basi hakuna kilichoharibika, sawa eh? Tuendelee kusimama na imani zetu, na hata Magufuli rais wetu asema kwamba kila mmoja asimame kwa imani yake kuliombea taifa, si ndio eh? Tuombee familia zetu, tujiombee sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa mimi naamini imani yako ni kubwa zaidi, simama nayo hiyo hiyo. Imani yangu pia kubwa zaidi, simame nayo, na ya mwanao na wengine wote wanaotazama, imani zao ni sahihi zaidi, si ndio eh? Imani zetu ni sahihi, Mungu wetu ni mmoja. Tuendelee kusimama kupitia hivyo. Lakini pia ndugu zangu, nawatajia namba kwa mara ya mwisho wakati naenda kumalizia haya mahojiano, ili mradi tu tujue namna gani ya kuweza kuisaidia hii familia. Namba yao ni ya Vodacom M-Pesa. Hii unaweza kuwatumia wewe ukiweza kwa Western Union. Western Union atataja majina, lakini una kitambulisho eh? Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapo hauna smartphones, ndio? Inakuwa changamoto. Labda ukitaka kuwasaidia kwa mfumo wa Western Union, nipigie simu mimi, alafu mimi unaweza ukanitumia, then mimi nitawaletea. Wote wapigie simu kwamba nimemtumia Zahir shilingi 100,000 kwa Western Union, atawaletea. Basi mimi naenda kuwatolea kule na watumia kwenye simu yao, zinafika. Au nikija nawaletea moja kwa moja. Lakini kuwatumia ila direct unaweza kuwatumia kwa namba yao ambayo ni 0766 84 54 13. Chukua namba hiyo hapo ni 0766 84 54 13. Mtatuia radhi kwa mtandao kuwa poa, ni mtandao ambao kidogo mazingira humu ndani mtandao hakuna network. Kwa hata hivyo tunajitahidi sana kustream hivyo hivyo, lakini mtandao huku uko chini sana, hususan humu ndani. Tukitoka nje uko vizuri, lakini ndani kidogo changamoto. Tuishie hapa kwa leo hii, endeleeni kuwa na sisi kupitia hapa hapa Maximum TV. Instagram tunatumia vitu, tumeweka vitu vingi sana. Nendeni kule mkacheki, kuna vitu vingi tumewekea pale. Endeleeni kuwa pamoja na sisi. Kama mjafollow basi fanyeni kutufollow, kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa vinakuja kwa ajili yenu. Hapa YouTube pia kama haujasubscribe fanya kusubscribe, kwa sababu leo hii na kesho na siku zote tutakuwa nakuletea vitu vikubwa na vingi zaidi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Behind the camera niko na Fabian Kisaka, mimi naitwa Zahir Hussein. Instagram natumia official Zahir TZ. Fabian Kisaka anatumia jina la Fabian Kisaka kwenye Instagram yake. Till next time.